Back to the reading of the word of God.
Rudi katika usomaji wa neno la Mungu.
Luke chapter 5, right from verse 1.
Luka mlango wa 5 kuanzia mstari ule wa kwanza.
This is my Bible.
Hii ni Biblia yangu.
I'm what the Lord says I am.
Mimi ndimi kila ambacho maandiko yanasema.
I have what the Lord says I have.
Niko nacho kila ambacho maandiko yanasema niko nacho.
I can do what the Lord says I can do.
Naweza fanya kila ambacho Mungu anasema naweza fanya.
Today I will be taught the word of God.
Leo nitafunza neno la Mungu.
I boldly confess.
Ninakiri kwa ujasiri.
My mind is alert.
Mawazo yangu iko wazi.
My heart is receptive.
Moyo wangu uwazi.
My life will never remain the same.
Maisha yangu itabaki kuwa sawa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Right from verse 1.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Now it came about that time
Na ikawa kwa wakati ule,
when the multitudes were pressing around Jesus
wakati umati ulikuwa umemzingira Yesu, wakisikiza neno la Mungu,
and listening to the word of God. He was standing by the lake of Gennesaret,
alikuwa katika ziwa la Genesareti,
and he saw two boats which were lying at the edge of the lake,
na akaona merikebu mbili ambazo zilikuwa karibu kingoni mwa bahari,
but the fishermen had gone out of them,
lakini wafua samaki walikuwa wametoka
and they were washing their nets.
na walikuwa wanatengeneza nyavu zao.
Luke chapter 5.
Luka mlango wa 5, walikuwa wanatengeneza nyavu zao, hawakuwa wanavua samaki.
They were washing their nets. They were not fishing. Begin to follow me with me now.
Endelea kwenda pamoja na mimi.
They were washing their nets.
Walikuwa wanaosha nyavu zao.
An act of washing the net.
Kwa kitendo cha kutengeneza nyavu zao ni njia fupi ya kusema tumemaliza kazi.
It is a humble way of telling you, we are through the fishing. And when he had finished speaking,
Na alipokuwa amemaliza kuongea,
he said to Simon Peter,
akaambia Simoni Petero,
put out into the deep water
nenda kilindini mwa maji
and let down your nets, N-E-T-S, your nets for a catch.
na uweke nyavu zako chini ukashike samaki.
And Simon answered and said,
Simoni akajibu akasema, Mkuu,
Master, we have worked hard all night
tumefanya kazi usiku kucha na tumekosa chochote, na kwa neno lako
and we have caught nothing. But at your word, I will let down the nets.
nitazusha nyavu zangu.
N-E-T-S. He still accepted to let down the nets,
Angali anakubali kuzusha nyavu zake
exactly as Jesus had instructed him.
vile vile Yesu alikuwa amemwagiza.
And when they had this done,
Na walipokuwa kishafanya hivyo,
they enclosed a great quantity of fish
walishika samaki kwa wingi
until their net began breaking.
hadi wavu wao ukaanza kukatika.
You know, if you don't listen keenly, you are likely going to miss out on the revelation. Because there are times the revelation is hidden between thin lines, thin lines in the Bible. Unless you are keen enough. Jesus has asked him to cast down the nets. N-E-T-S, angekuwa na kalimani.
Yesu ameuliza waweze kuvusha nyavu zao chini,
And he accepted to cast down the nets.
na akakubali kuweza kuachilia nyavu chini.
But later on, we noticed he casted down one net.
Lakini baadaye tunaona aliachilia neti moja
Hallelujah. Until the net began breaking.
mpaka wakati hiyo neti ikaanza kuvunjika.
The blessing of God in this case, it is coming with collateral damages.
Baraka za Mungu katika hali hii inakuja na uharibifu.
Had he casted the nets,
Angelikuwa ameachilia nyavu,
none of the nets could have broken.
hamuna nyavu yoyote ingelikuwa imevunjika.
What is this that the Lord told you to do and you did otherwise?
Hichi ni kipi ambacho Bwana alikuambia ukifanya na ukafanya badala yake?
Which route is this that the Lord asked you to follow and you went the shortcut?
Ni njia gani Mungu alikuambia ufuate ukachukua mkato?
Yes, you will arrive, but you will arrive with collaterals.
Ndiyo utafika, lakini utafika na mapigo.
Let me finish up again.
Wacha nitamatishe.
Verse 7, the Bible says, and they noticed Jesus refused to help them to pull the net.
Mstari inasema hivi, na wakatambua Yesu alikataa kuwasaidia kuvua nyavu.
And so Simon Peter signaled the other partners.
Kwa hivyo Simoni Petero akaitisha wengine waliokuwa mbali.
My sermon is on verse 7.
Somo langu ni katika mstari wa 7.
He signaled the other partners who are also in another boat.
Akaitisha wengine ambao walikuwa katika merikebu lingine,
They had not come to fish because they had already closed down their nets.
hawakuwa wamekuja kuvua samaki, maana walikuwa washafunga neti zao.
And Peter beckoned to them
Petero akaonyesha kwa ishara
that they may come to help them to pull the net.
ya kwamba waje wamsaidie kuvua zile neti.
We thank you, Father, for the reading of the word.
Tunakushukuru kwa ajili ya kusoma neno.
Be ye glorified for this day, for what you are able to do in us and through us.
Wacha ukatukuzwe kwa kile unaweza fanya juu yetu na kwetu.
Bless the children of God.
Bariki watoto wa Mungu,
Comfort them.
watulize, Fungua kuelewa kwao.
Open their understanding. Encourage them over something in life.
Watie moyo katika jambo kwa maisha.
In Jesus' best name.
Katika jina kuu la Yesu.
Celebrate the Lord.
Mpige Yesu makofi.
Celebrate the Lord.
Mpige Yesu makofi.
Hallelujah. Hallelujah. God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
Welcome to the house of God.
Karibu katika nyumba ya Mungu.
To those who felt that I was harsh,
Kwa wale ambao waliona kwamba mimi nimekuwa mkali, karibu katika nyumba ya Mungu.
now welcome to the house of God. The Father is back on the altar.
Baba amerudi katika madhabahu.
I like when we function in excellence.
Nafurahia wakati nafanya katika ubora.
Hello? Hata ukajisikia kunibariki, nibariki vizuri. Hello?
Amen.
Ukasikia kumbariki mwenzako, mbariki vizuri. Sio mabaraka za kienyeji kienyeji. Hata kama sio mimi angevaa hiyo nguo. Bariki tu mtu vizuri. Kama unajisikia kuombea mwenzako, muombee vizuri. Kama ni kusimama na mtu, simama na mtu vizuri. Mnanisikia watu wa Mungu? This is the headquarter and the standards must be realized.
Na viwango mpaka vionekane.
1 Corinthians 14:15.
Wakorintho wa kwanza 15.
Yes, I will worship the Lord in spirit the way you are asking me.
Ndio nitamwabudu Mungu katika roho na katika kuelewa.
But I will worship the Lord with understanding.
Lakini nitamwabudu kwa kuelewa.
Understanding is hidden in the knowledge.
Kuelewa kumefichwa katika maarifa.
When you acquire knowledge,
Wakati unapata maarifa, inakufanya kuelewa.
it develops understanding. Knowledge does not fall off from above.
Maarifa hayaanguki kutoka mbinguni.
Knowledge is with men.
Maarifa iko na watu.
When you walk with people, I'm sorry, I don't sit with the Luhya pastors in Kawangware.
Wakati unatembea na watu, sikai na Waluya ambao ni wachungaji Kawangware.
I sit with the TT Checks.
Ninakaa na Digitex.
I sit with Joe Austin.
Nakaa na John Moses.
Amesema sema hiyo. Hello?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
And you see, you are equal and equivalent to the birds of the same feathers with which you fly with.
Unaona, unatoshana haswa sana na wale watu ambao unatembea nao.
Levels.
Viwango.
Hello? We are bigger than you think.
Tunazidi vile unavyofikiria.
Outside there, we are bigger than you think.
Kule nje tunazidi vile unavyofikiria.
There are people who admire us.
Kuna watu wanatutamani.
And when they come on ground, they notice
Wanapofika hapa wanatambua
we still need them.
we still, bado tunawahitaji.
They leave us. We are the ones to set the standard.
Sisi ni wa kuweka viwango.
I set the standard and you came.
Niliweka viwango na ukakuja.
You must also set the standard for someone to come.
Vile vile uweke viwango mtu mwingine aje.
From the way you talk, from the way you dress, how you present yourself, you appear.
Unaponena, vile unavyovaa, vile unajiwakilisha, vile unaonekana,
Hallelujah. How you preach.
Vile unahubiri,
Bwana asifiwe. You must set the standard
inafaa uweke viwango
to be able to attract somebody else.
kwa kuvutia mtu mwingine.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
If you still expect that by your attitude I will humble shauri yako.
Kama ungali unatarajia kwamba kwa viwango vyako nitajinyenyekesha kwako, kwa mtazamo yako,
Kwa mitazamo yako na mipiji. Hallelujah. No, we have to raise the standard.
inafaa tuweke viwango.
We are the headquarters.
Sisi ni headquarter.
We are sending Boaz to Butere.
Tunamtuma Boaz Butere
And we have to send him there
na tunafaa tumtume kule.
as though it is a church that is shifting there.
Ni kama kanisa linahamishwa kule, sio kanisa linaloanza.
Not a church that is starting. When we send him, we have to send him with the conference chairs.
Tunapomstuma tunamtuma na viti vya conference, tunamtuma na gari,
We need to send him with a car. We need to send him at already when we have bought a piece of land for him to build his family.
tunamtuma wakati akona kila kitu cha familia yake,
So until we change our mind, I beseech thee, brethren, that is Paul saying, by the mercies of God, be ye transformed.
mpaka tubadilishe nia zetu. Ninawasihi wapendwa, hivyo ndivyo Paulo anasema, kwa huruma zake Mungu muweze kubadilishwa.
Number one, he says, do not conform
La kwanza anasema msiunganike katika mitindo ya dunia hii.
to the systems of this world. Isystem ibolaga munyangeno ni Jumapili ndilatsa muchachi chiro kutia kwa chwe.
Mitindo inasema ya kwamba leo Jumapili nitaenda kanisani kwa maana ni kawaida. Hapana.
Hallelujah. Do not be conformed.
Msiunganike.
Instead,
Hata hivyo mubadilishwe kwa mawazo.
transform your mind. Obwongo shibuone bungwa tawe.
Akili haiokoki,
Obwongo bukalukha sibungwa.
ubongo ubadilishwa.
Nichira Pastor Felix yaokoka lakini ashikona ande flower on the socks.
Ndio maana mchungaji Felix ameokoka, lakini bado analala na viatu na sokisi.
Shichira obwongo shibuone bungwa tawe.
Maana ubongo hauokoki.
Nichira waoni bwa lakini oshichinjire picha ya girlfriend wowe inyuma murwe.
Ndio maana umeokoka, lakini bado uko na hisia za girlfriend aliyokuwa kitambo kwa akili zako, isipokuwa umeokoka.
Lakini wakola shina waoni bwa. So Abolanga tema kanyalikha
Kwa hivyo Paulo yasema jitahidi kabisa
okalukhasiekho obwongo bwo
ubadilishe nia yako iweze kuwa mpya.
bwikhola obuyakha. Obwongo nobukalukhana khandi wesi oba omuyakha.
Ubongo ukibadilika hata wewe utakuwa mpya.
Shibulawo shololanga erwanyi womundu
Hakuna kile ambacho unaona katika maisha ya mtu ya nje
eshilali mumurwe kukwe tawe.
ambacho hakimo katika ndani yake.
Musaisi kino tsishola omulolanga
Musa isikinavyomuona
obwongo bubwe bubula likoti.
ubongo wake hauna koti.
Obwongo bulaba ne likoti yakhafwara sina likoti.
Ubongo ungekuwa na koti angelivaa koti.
Efindu fino fichakiranga mumurwe.
Hizi vitu huanzia kwa ubongo.
Shola tsa bandu bano bafwarire abatsire mufinyosi nende abalatsire mufinyosi ta, nobwongo.
Vile unaona watu wamevaa, wale ambao wameenda katika kinyozi na wasiokwenda kwa kinyozi, ni akili zao.
Nola nekholanga eshiyingwa
Ukiona nikifanya kama mpumbavu,
obwongo bubwo bumanyisiye erwanyi.
huu ubongo wangu uko nje.
Omundu alakhufimbirakho mumoni
Mtu asikukasirikie tu
opare mbu mukari yaukhane tawe.
uone kwamba ako tofauti ndani.
Ni ulia tsa, ni ulia.
Ni huyo huyo, ni huyo.
Paulo abolanga bana banje ebekweta mulira lya Yesu,
Paulo anasema watoto wangu ninawasiini kwa jina la Bwana, jitahidini
teme kanyalikha okalukhasiekho obwongo.
ubadilishe nia yako.
Niwakalukhasia obwongo noba omusatsa omuyakha, oba omukhasi omuyakha, oba omwana womundu omuyakha, mama womundu omuyakha, oba praise and worship omuyakha.
Ukishabadilika nia yako utakuwa mwanaume mpya, utakuwa mke mpya, utakuwa mwana wa mtu mpya, mama wa mtu mpya, unakuwa mwanasifa tofauti.
Shilanga nokholora bandu khubwali
Utakuwa tu
norebwa nobola mbu Nyasaye shalenganga omubiri tawe, alenganga omwoyo.
ya kwamba Mungu haangalii mwili, anaangalianga moyo.
Nyasaye wa mao,
Mungu wa mama yako.
Nyasaye alenga omubiri.
Mungu utazama mwili.
Tema mwana wanje shina
Jaribu, badilisha.
shina lana niwende wenya khubola shichira khunyasinja likanisa, khukofusinja likanisa,
Sasa hapa ndivyo unapata kusema, kwa sababu wasumbua kanisa, tunafanya kanisa lizeeke.
nokhutsirira khuri
Tukiendelea hivi
khwalachelewa.
tutachelewa.
Number 2, nokhutsirira khuri halo khwitsa khuchaka khwifwirana,
Jambo la pili, tukiendelea hivi tutaanza kuvumiliana.
khutsirira khuri khwitsa khukhunya, khutsirira khuri khwitsa khunalana.
Tukiendelea hivi tutadumaa. Tukiendelea hivi tutazoeana.
Nokhunalana khwakhayera inda
Kuzoeana kushapata mimba,
khwibulanga omwana ulangwa eshireche,
kuna saa mtoto ambaye anaitwa msumbufu, tutaanza kusumbuana.
khwitsa khuchaka khulekana. Abulawo omundu ula khusubira omurekho makhono ta,
Hakuna yule mtu atakuamini umwekee mkono.
abulawo omundu wolasayira aone tawe, shichira khwanalana.
Hakuna mtu utamwombea kapone, kwa sababu tumezoeana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Indakano ibolanga mushitabu sha Luka omuliango kwa 5, Yesu niyechesinjia abantu
Maandiko inaeleza katika Luka mlango wa kwanza, Yesu akiwa anawafunza watu
khung'anda y'omwalo kwa Genesaret.
katika ziwa la Genezareti.
Bwana asifiwe.
Amen.
The Bible says he saw the ships in the sea,
Maandiko yasema akaona merekebu katika ziwa,
and he entered into one of the ships,
na akaingia katika mojawapo ile merekebu
which was Simon Peter's,
ambalo ilikuwa na Simon Peter, na akamuuliza
and he asked him to thrust a little bit from the shore.
kwamba alisongeze mbali kidogo kutoka katika ukingo, na akamuuliza kuweza kuachilia nyavu zake,
Then he asked him to cast his nets, to do what he had exactly done before.
kufanya kile ambacho alikuwa amefanya mbeleni.
Now he is asking to repeat it,
Anamusihi au arudie, lakini kilindini,
but deeper, to exert them a little deeper.
akaende ndani kabisa.
And Peter is disappointed because number one, he is not just a fisherman.
Na Peter anashangazwa. Maana jambo la kwanza, yeye si tu mvuaji,
He is an experienced fisherman.
ako na tajriba katika kuvua.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
You see, Pastor, preaching to a civil servant,
Kuhubiria mtu ambaye ni msomi,
preaching to someone who is learned.
kuhubiria mtu ambaye amesoma.
You see, some of you are not, most of you
Unaona wengine wenyu, wengi wenyu
are not able to see the weaknesses I'm seeing here.
hawawezi kuona udhaifu ambao nauona hapa.
And that's why you can quote me wrong.
Ndio maana mnaweza nichukua vibaya,
But because I went to school,
lakini kwa sababu nilisoma, nimekuwa nikifanya kazi hiyo, nimekuwa nikifunza wengine katika kazi hiyo hiyo,
I have been practicing. I've been teaching others in the very field. I know when there is a problem.
ninajua wakati kunayo shida.
And because I'm spiritual vertically also,
Na kwa sababu nina uelewa wa kwenda juu,
I can detect When we are struggling.
Ninaweza jua wakati twang'ang'ana.
That's why you see me refuse it.
Ndio maana.
Peter is disappointed
Kwa hivyo Petero anashangazwa kwa sababu amesoma, ako
because he is learned, he is experienced, he is already through with the fishing.
na tayari ashamaliza wakati wa kuvua.
Time is outdated.
Wakati umepita.
We fish at night, but it's already the morning.
Tunavua samaki usiku, lakini tayari ni asubuhi.
When the light is out, you can't fish.
Wakati mwangaza ushachomoka, hauwezi ukavua.
And Jesus is asking him to cast his nets.
Na Yesu anamuuliza kuweza kuachilia nyavu.
Hallelujah. But Peter has a problem with Jesus over this.
Lakini Petro ana shida kulingana na Yesu katika swala hili.
He has never had an encounter with him, though he knows him,
Hajawahi kutana na yeye. Hata hivyo anamjua kwa sababu wamekuwa pamoja.
because they have grown together. Number two, receiving an instruction
Jambo la pili, kupokea maagizo
from the person you are used on,
kutoka kwa mtu umezoeana naye inakuwa ni vigumu sana.
it becomes very difficult. My pastors here are anointed and gifted.
Wachungaji hapa wamepakwa.
But when they preach, you don't say amen.
Wanapohubiri usemi amina.
But you don't just, you go just pick another Luhya pastor from Kayole down there.
Lakini ukitoto mchungaji mwingine kutoka yule kule anakuja hapa hana lolote.
He comes here with no point. Yesu anakuja.
Yesu anakuja.
Yesu atafika.
Yesu atafika.
Akisema atakwenda.
Akisema atakwenda.
Everybody here is just hallelujah.
Kila mtu hapa anasema tu haleluya, ninapokea.
I receive. What are you receiving? There is no point.
Unapokea nini na hamuna chochote?
The problem here is you are used on them.
Shida hapa umewazoea.
That's why they are not making sense.
Ndio maana hawana umahana.
And that's why I always preach and say, let us observe boundaries.
Ndio maana tabiri nikisema wacha tuweke mipaka.
Observe boundaries.
Weka mipaka.
Married men observe boundaries.
Waliooleka wazee wekeni mipaka.
Married women observe boundaries.
Wamama ambao wameoleka wekeni mipaka.
You are a married woman.
Wewe umeoleka mama.
Na unashindanga na Nelly. Nelly ako advice nini?
Nothing.
Unashindanga na Lini? Na Nelly kwa sababu hana experience. Kata kuambia tu maze mimi kwanza kana kwa na sauti kama ya Kindiki. Maze mimi usiniletee. Mtu akiniletea namwacha. Na mtawanyisha na kwenda fire si fire. Sasa wewe unatoka unaenda kutawanyisha bwana yako kwa sababu Nelly amekuambia fire si fire. Utaachwa. Let us observe boundaries.
Wacha tuweke mipaka.
Pastors, observe boundaries.
Wachungaji wekeni mipaka.
Hey, dada wa praise and worship, umenipambako kama tako, umenipambako. That's how you are losing it.
Hivyo ndivyo unavyopoteza.
Observe boundaries.
Weka mipaka.
Apostle, umevaa ya baada inatoka smart. Ni hakiko. That's how you are losing it.
Hivyo ndivyo unavyopoteza.
Wadada wa hii kanisa mswahili ni haki. Usinilete. Unajua venye mimi nafeelingi Mama Grace yake ni haki. Na ajua ni haki nikamwache hivyo. Sasa ukani haki alafu nikufanyie venye ninamfanyianga. Si dhambi. Hiyo ni vita ingine tu wewe mwenyewe umejitakia. Let us observe boundaries.
Wacha tuweke mipaka.
Now it becomes difficult for Jesus to advise Peter
Inakuwa vigumu sana Yesu kuweza kumshauri Petero
because they have grown together.
kwa sababu wamekuwa pamoja.
They are friends.
Wao ni marafiki.
But from what Peter had heard about Jesus,
Na kwa kila ambacho Petero alikuwa amesikia kutoka kwa Yesu,
he is tempted to accept.
alijaribiwa kukubali.
Look at this English.
Angalia katika Kiingereza hiki.
Nevertheless, at your bidding,
Hata hivyo, katika kusema kwako
I will cast down the net.
nitashusha nyavu.
Nevertheless, in other words, it does not concern me either.
Hata hivyo, kwa vingine sio kwa sababu yangu,
I'm not doing it for myself because my hour is gone.
sijifanyii mimi, wakati wangu ushapita.
But Jesus wants to help Peter to create a distinction
Lakini Yesu anataka msaidie Petero kuweza kuweka utofauti
between experience and faith.
kwa tajriba na imani.
How I pray matters faith comes to this church.
Vile ninavyoomba mambo ya imani ya kuweze kwa juu yenu, ya kwamba kwa kanisa hili
That in this church, pastors may raise men and women
wachungaji wafanye watu wanaume na wanawake
who can choose to depend on God.
ambao wanaweza amua kutegemea Mungu, hata kama wako na pesa, lakini wako na imani katika Mungu.
Though they have money, but they have faith in God. People who can operate in faith.
Watu wanaweza fanya kazi katika imani.
They pray in faith.
Wanaomba kwa imani.
They preach in faith.
Wanahubiri kwa imani.
They dress by faith.
Wanavaa kwa imani.
They walk by faith.
Wanatembea kwa imani.
Yes, I am learned, but I function in faith.
Ndio nimesoma, lakini natenda katika imani.
For without faith, it is impossible to please God.
Kwa maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
The only way we can please God, it is by the way of faith.
Vile tunaweza pendeza Mungu ni kupitia kwa imani.
When we bring faith in place, hallelujah, we start attracting miracles, signs and wonders.
Tunapoomba kwa imani, haleluya, tunaanza kuvutia miujiza, maajabu na mashangaza.
That should be the food of this church.
Hiyo ndio inafaa ili kanisa liwe.
I want to see miracles in this church.
Nataka kuona miujiza katika kanisa hili.
Sometimes not because of pastors,
Wakati mwingine kwa sababu, sio kwa sababu ya wachungaji, lakini kwa sababu yako.
but because of you. I want to hear somebody testify.
Nataka kuona mtu akitoa ushuhuda.
Oh, come on.
Ndio, nilikuja kanisani sikupata mchungaji,
I came to church. I didn't find the pastor, but there was some certain heavyweight lady there.
lakini kulikuwa na kitu pale.
Vertically opposite challenged.
Alikuwa tu mfupi mfupi kama alikuwa anafagia kanisa, akaweka mikono juu yangu,
She was mopping the church. She laid her hands on me. She mentioned the name of God upon the face of my life.
akalitaja jina la Mungu katika maisha yangu, na nikapokea utofauti.
And I received transformation. That is what I'm looking for.
Hicho ndicho ninachokitafuta.
For me to come to where Kimani is, you have to be my pivot.
Kwa mimi kufika pale Kimani yupo, inafaa muwe watu wangu, inafaa mnisaidie.
You have to be my center of balance. I cannot come there if I'm leading a prayerless church, a zero discipled church, a church that does not follow up on one another, a church that is only available on Sunday, a church that is not available for faith, that does not give, does not fast.
Siwezi nikafika pale kama ninakuwa na kanisa lisiloomba, kanisa ambalo alifanya wanafunzi, kanisa ambalo alifuatilia wenzake, kanisa ambalo alipatikana Jumapili, kanisa ambalo alipatikani, ambalo alipeani, ambalo alifungi.
Mundu abukhatsa niyetsule inda.
Mtu anaamka tu amejaza tumbo, unakula mpaka unapupua ukiota.
Olitsa mpaka olie mumaloro. Oli mpoto. Unajua maandiko inasema, out of the abundance of the heart the mouth speaks. Hizo vitu Martin anasema vitu vingi anafanyanga. Aniesa analora. Ntiashe kuipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Listen to me.
Nisikizeni.
Advising the learned.
Kumshauri aliyesoma ni vigumu.
It is very difficult to preach to the learned.
Kuhubiria aliyesoma.
I remember the first time I met Isiki.
Najua wakati wa kwanza nilipokutana na Isiki.
Mpaka nikamtusi. Kamwambia sitaki ujinga wako ama unafikiria niko desperate. So kwenda huko mimi si pastor nilikufunjanga moyo. Tulijibizana kwa vibaya. Because ananiona kama potential threat. Ananiona kama mtu anataka kumkamua. Na mimi namuona kama mtu anahitaji uponyaji, amtumikie Mungu.
Ponyaji.
Twende mbinguni. Sasa yeye kwa sababu aliumizwa na wachungaji, akiniona ananiona kama potential suspect. Bwana, watu wa chukubiti, kabla tunapitianga mambo. Mtu ombenge kwa saa nyingine. Mnanishtua na shopping. Mambo napitianga. Sasa sikiza huyu mtu hapa. Mambo mengine ndio hii hapa. Sikiliza tu. Sikiliza tu mama, mimi sina otherwise. Hii lazima msikilize. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza hii mambo. Mambo tunapitianga.
Sasa
Ulikuwa unasemaje mama?
napitia mambo mingi.
Yes.
So mimi niliachana na mtu 4 years ago. Ni baba wa watoto wangu. Sasa jana ameua mtu pasi. Hiyo kitu imeniumiza ndani ya moyo wangu.
Ameua mtu wapi?
Kwa huko Trans Nzoia.
We, kuna membership forms hapa zitakuja on Sunday. Stima imetusumbua kidogo tukashindwa kuprint. Zinakuja on Sunday. Mta sign kama if you are a member of this church, you will sign a membership form renewable by every year.
Every year.
Hello?
Yeah.
Then number 2, kisha sign your membership form, you will also be given what we call membership card. Hiyo membership card kuna vitu vimeandikwa. Hello? Bana, nimechoka kusaidia kila mtu. Sasa imboto ilizanendo mkambi wayo.
Ako tuna pastor wake kule.
Shagalo kumboro musatsi we yero mundu ta.
Haezi mwambia kwamba bwana yake ameua mtu.
Kwanza wewe nataka kufuatilia mpaka ashikwe.
Sasa nitakusaidia aje? Siwezi ombea mtu kama huyo. Huyo kwanza number 1 ashikwe. Apelekwe kotini, apelekwe Kamiti. Sasa nikienda Kamiti kuhubiria wafungwa, nikutane na yeye, aokoka akiwa huko, akimalizana na serikali akuja atumikie Mungu.
Wafungwa.
Hakuna process nyingine hapo. Nasaidianga kila mtu, that is dangerous. Mwingine amekwama tu, pasa watoto hawana chakula. Neswa huibu chakahori ibula. Namuuliza vizuri, unaendanga wapi church? Sina kujanga church yako. Kwani apostle unijui? Mimi naitwa nani? Apostle Wycliffe Jackson. Kanisa iko wapi? Si ndio hii Kayole hapa. Last time kukuja kanisa ni ulikuja lini? Last Sunday. Alafu tuko Kayole. Last Sunday ulikuja ukatupata Kayole, si ndio? Sijakataa kusaidia mtu. My issue ni nachukua chakula cha watoto napatia umbwa. Hiyo ndio vitu sitaki. Na pia mimi ndenye khumanyakho okhurula ndibunjikha khu Mama Grace yahanzibulira abana banga. Nataka kujua kwa sababu hapa kuna wafuasi na pia kuna wanafunzi.
Wanafunzi.
Sasa nataka kujua Sunday mtajaza membership form. Na hiyo membership form inasema pia you are committed to what? To all programs of the church. Kwa sababu mchache ngala wenyewe. Ngoja mimi nangoja jambo lipate mtu. Ndio mtajua apostle ni nani. Na kwa kakangumu na kuwekelea tu macho hivi. Kuna mpendwa hapa amekuja akanipigia nduru. Daddy, sina mbele na nyuma. Nimesingata TV yangu, watoto hawana chakula kwa nyumba. Nimesinga. Unajua kusinga TV? Ni kuchukua TV upatie nani? Shylock. Ni kuosha. Saa hizo gari yangu ilikuwa imeharibika, nikasema hii gari nataka kutengeneza sipatie mtu. Gari imekula 33,000, imebakisha 7,000, iko garage. Nikaangalia nikasema hapana. Hapana, mimi sitaki hii kitu. Na sasa Sylvia naye na hii kujipendekeza kwa sababu baba yake ndo alinifundisha sijui fasihi. Akakuja akasema apostle alisaidia huyu ndugu yangu. Nikapatiana nini? Gari. Kwanza nikasema okay fine, nimeishiwa. Muende kwa garage mlipo kwa 7,000 mchukue gari. Sasa ikakuwa tena hiyo 7,000 haiko. Akajikoroga koroga akapata 2K. Nikabidi nitafute 5,000 tena nikalipa huko, gari ikatoka. Nikapatia yeye. Halo? So gari imerudishwa ndio iko hapa. Na ijarudishwa kuna shida. Ameshikana na polisi kwa sababu polisi ni mama akamuongelesha matope. Na tena ameweka simu kwa loudspeaker nisikie. Akatupa yeye ndani huko juu. Nikaenda nikatoa gari. Lakini kwa sababu ni mtoto wangu, mimi ninaamini ni mtoto wangu. Nikasema huyu hata kama anachukua hii gari atakaa bila kitu. Nikajinyima, nika sacrifice, nikaenda nikamtafutia gari mpya kwa rafiki yangu. Ameenda kunisema huko tena. I want disciples. I don't want followers.
Nataka wanafunzi, sitaki wafuasi.
Basi sasa kana sino kholoba ndesho yole shosho no mulyango kukulia. I have nothing to lose.
Sina chochote cha kupoteza.
Unaona Mungu alikuleta, ataleta mwingine. Hakuna haja unitese. It is either you change, twende pamoja.
Ubadilike.
Watu wa Mungu, hiyo pesa nabebanga nikipeleka police station. Hii ni pesa inaweza fanya hapa kitu. Hiyo ni pesa imetosha kwanza kulipa deposit ya shamba. Wengo, na nikisema nafuriwa. Na mara hii nimeandika hapa kwa madhabahu, nimekuruhusu fura. Fura kabisa. Wacha nihubiri injili kwanza, tutafurana baadaye. Lakini muandae sadaka, mnipe tu sadaka vizuri. Sisi faa baada tu kwa sababu this is a home, this is a family, si ndio?
Hii ni familia.
This is a family. Kubali ukemewe. Mtu mwingine huko nje hawezi kuambia maneno nakwambia. Nakwambia maana nakupenda. A father chastises he that he loves.
Baba huadhibu wale ambao anawapenda.
Now listen to me.
Sikiza.
Hallelujah. Peter does exactly as Jesus wants,
Petero anafanya kila ambacho Yesu anataka, lakini kwa njia badala.
but on otherwise. Hallelujah. But now he puts one net
Lakini sasa anaweka nyavu moja,
because he stayed a whole night without a catch.
maana amefanya kazi usiku kucha pasipo kupata chochote.
He puts one net.
Anaweka nyavu moja,
And when he starts pulling the net, he realizes it has a real miracle.
na wakati anaanza kuivuta anatambua Iko na imeshika kushika.
This was not a common fishing.
Hizi hazikuwa samaki za kawaida.
This was a faith fishing.
Hizi zilikuwa samaki za imani.
Hallelujah. One thing I thank God for Peter, irrespective of the fact that he lost, he stayed on the site.
Kitu moja ambacho namwambia Peter, Mungu asante. Kando na kwamba alipoteza, alibakia katika mahali pa kazi.
This is where you belong.
Hapa ndipo mahali pako.
Remain on the site.
Bakia mahali pa kazi.
Stay on the site.
Kaa mahali pa kazi.
The fact that it is not working, it does not mean that it doesn't belong to you.
Hata kama haifanyi kazi, haimaanishi kwamba si yako.
It is yours.
Ni yako.
Seek to know if the hand of God is in it.
Tafuta kujua kama mkono wa Mungu uko ndani.
Because sometimes God will break some laws in order to introduce you to faith.
Maana wakati mwingine Mungu atavunja sheria ili ya kwamba akuleta katika imani.
Peter is too experienced.
Petero ako na tajriba, lakini Yesu yasema nataka nikalete imani.
But Jesus says, I want to bring in faith. Thank you, Chairman, for the bidding
Asante chama kwa kufanya hivyo katika chuma ambazo nauza.
about the chumas you sell. But one of the days,
Usiku moja ingia katika ofisi lako, funga ule mlango,
enter your office, close the doors, kneel at the door from within the house, pray over the office tonight in the name of Jesus.
piga magoti pale kwa mlango, ndani ya nyumba, omba kwa ofisi leo usiku katika jina la Yesu.
This door, this week, in Jesus' name, shall attract men who buy, not credit, shall attract men and women who will invest in me.
Huu mlango wiki hili katika jina la Yesu itavutia watu watanunua, sio wa credit. Itavutia wanaume na wanawake ambao watawekeza.
Today, I'm going to send my pastor serious tithes.
Leo hii ninaenda kutumia mchungaji wangu tithes la maana na kutoka kwa imani.
It's an act of faith. In fact, whenever you bring your pastor in the picture,
Wakati unaleta mchungaji katika,
it is God you are bringing in the picture.
ni Mungu unamleta katika hali hiyo, na matokeo yake wakati Mungu anajua
And as a result of that, when God realizes that you are involving him in your operations, he feels proud of you.
ya kwamba unamweka katika shughuli zako, anafurahia, anakuja papo hapo, anakufanyia
He comes in place. He facilitates it by ordering the steps of the feet of the buyers.
kwa kuongoza hatua zako,
The buyers are on the way coming because you are not a common seller as your neighbor.
kwa sababu wewe si muuzaji wa kawaida kama jirani.
You are a seller of faith.
Wewe ni muuzaji wa imani.
You are a supplier from Jerusalem.
Wewe ni supplier kutoka Yerusalemu.
I wish I have pastors who operate in faith.
Nikilijua nikawa wachungaji wanafanya katika imani, kanisa ambalo linafanya katika imani.
Church elders who function in faith. Jesus wants Peter to learn faith.
Yesu alitaka Petro akajifunze imani.
Now, the objective about faith is brought in place.
Lengo ni imani ilikuwa inaletwa.
The blessing of Jesus was not meant to affect Peter.
Baraka za Yesu hazikuwa zimdhuru Petero,
It was meant to bring the increase.
zilikuwa zilete utele.
Peter plants by faith.
Petero anapanda kwa imani,
He waters it. God brings the increase.
Mungu analeta wingi.
He was to, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Can we have men and women who are like, it is not working,
Tunaweza kuwa na wanaume na wanawake ambao wanasema si sawa, lakini nitaifanya.
but I won't quit. In fact, I will not start to wait for it to start working.
Hata hivyo sitakaa ningoje ianze kufanya, nitahusika katika kurekebisha.
I will participate in correcting it.
Sijui kama unanisikia.
Can we have men and women in these marriages?
Tunaweza kuwa wanaume na wanawake katika nyumba hili, katika ndoa hii, ambao wanaweza,
In these marriages, who can be like, I don't have to tell my mother-in-law to come.
sina cha kuambia kwa mother-in-law aje, nitaifanya ifanyike.
I will make it work. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hello? Pastor.
Wachungaji,
It may not be working your way.
inaweza kuwa si bora kwako,
But that does not mean that that's not your position.
lakini haimaanisha kwamba hiyo sio sehemu yako.
Wait on God.
Mngojee Mungu.
For them that wait on God.
Mngojee Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Them that wait on God.
Wale wanamngoja Mungu,
I say there is special grace that the heavens have released upon them that waiteth on God.
kuna neema ya kutosha ambazo mbingu limeachilia kwa wale ambao wanamngojea Mungu.
Hello. You expected pastor to be doing this.
Ulitaka mchungaji akifanya hili, hakifanyi.
He is not doing it. Wait on God.
Mngojee Mungu.
There is something Peter is introducing.
Kuna kitu ambacho Petro analeta, ambacho Peter anaelekeza kwacho, imani.
Or Peter is being introduced. Or faith. One thing I thank God for Peter that brings forth a distinction between him and most men is that it has not worked,
Kitu ambacho namwambia Mungu asante kwa Petero, ya kwamba kitu cha tofauti kati yake na watu wengi ni haijafanyika, lakini alibakia mahali pa kazi.
but he stays on the site. He is not where he may wanted to be.
Hayuko mahali alitaka akue.
There are Challenges, but he's still on the site.
Kuna changamoto, lakini bado yuko kazini.
There are people in this church, when there are fires, instead of participating to calm the fire,
Kuna watu hapa kanisani wakati wanafutwa, badala ya kuhusika katika wanakimbia.
they run out. When they see something wrong, instead of correcting it, they destroy it by mocking the people involved.
Wakati wakiona kitu kibaya, badala ya kurekebisha wanaharibu kwa kuanza kutukana wale ambao walihusika.
I charge you with the responsibility
Ninawapatia jukumu
to stay on the system.
kuwa katika kazi.
The church is a system.
Kanisa ni mtindo.
The church is a system.
Kanisa ni mtindo.
A system is a combination
Mtindo ni kitu ambacho kinahusiana mambo kadha wa kadha ambayo yanaunganika
of quite a number of things that come together to fulfill an objective.
kutimiza lengo.
Macho inahitaji sikio. Mumbuliranga ebrenje byenyu mukhono.
Miguu inataka mikono.
Bwana sifiwe.
Amen.
Ombiri kuno kwospe kwenye omurwe.
Huu mwili wote unataka kichwa.
Nokhala komurwe, omubiri shikunyala khuchenda ta.
Ukilitoa kichwa, mwili hauwezi ukatembea.
And mostly commotion comes in place because omukhono kwenye khubeshirenje.
Na hata hivyo mapigano yanapatikana kwa sababu mkono unataka uwe mguu.
Buli mundu yekhala abundu wuwe.
Kila mtu akae mahali pake.
Omukambi bawuwo, mwalimu elikhuwa bawuwo,
Mchungaji kama mahali pako. Mfunzaji wa neno kwa mahali pako.
Reverend ikhala muofisi yo, mama kanisa tinya munafasi hiyo.
Reverend kaa katika ofisi yako. Mama kanisa jiweke nguvu katika nafasi yako.
Mzee weli kanisa ukhabashi mu youth,
Mzee kanisa, unafanya nini kwa vijana?
ikhala munafasi yo.
Kaa katika kiti chako.
Nochaka khuchenda buli oluchendo shula tawe,
Ukianza kutembea kila safari utafika.
witsa khwabukha.
Utapasuka.
Patricia umbulira mama, ifisi irurira iwuliranga harufu ye inyama.
Fisi ametoka kwa amesikia harufu ya nyama.
Lano utsire yolera abundu wetsinjira nitsibiri,
Lakini sasa anaenda. Amefika mahali katika njia ambazo ni mbili.
nahamba lekha ekholeshi.
Akaamua wacha nitege yote mbili.
Ifisi shirikho nde obwongo
Fisi ana akili
mbu ndakhatsira nende injira ino, nenyola ibulayo encherere khandi encherere khwindi ino ta.
ya kwamba nikalifuata njia hii, nikikosa nirudi nifuate njia nyingine.
Lano angula shina
Yeye sasa
ebirenje, lano ichenda iri na buli la ichenda nindio ikhasi.
anatembea kinenda. Na vile anavyotembea ndivyo njia inapanuka.
Olunyuma lwene olwakhwana lwatikha.
Baadaye akapasuka msamba.
Okhola buli shindu,
Unafanya kila kitu.
okhola buli shindu mubulamu,
Unafanya kila kitu katika maisha.
otsitsanga buli isafari,
Unaenda kila safari.
obolanga nende buli mundu,
Unaonena na kila mtu.
olitsanga buli munzu, bushichira oli omukambi.
Unakula katika kila nyumba kwa sababu ni mhubiri.
Bwana asifiwe dada. Nimeamua kukutembelea. Oliano asubuhi, olialia lunch, olalia jioni, khandi kata onyala khutsia aundi yaicho mushere.
Unakula hapa asubuhi, unakula pale jioni, unakula pale usiku. Na hata hivyo unaweza enda kule kwingine.
Omwimoko muno tawe,
Hiyo tabia hapa
muno tawe, oluyali lubeo.
Hapa hapana. Kuwe na heshima.
Abakambi banje muno itaitsi sheria abakambi ta niyo omukambi.
Fungu la 10 sio la wahubiri, ni la mhubiri.
Nana pasa undi ukhaira mukambi bukulanga itaitsi ino yosi,
Sasa mchungaji mwingine ako hapa. Ya kwamba mchungaji unachukua hizi fungu zote.
ekholenge fundraising itaitsi.
Nifanyenge kuchangisha pesa za fungu la 10.
Mwisho wa mwezi kwakhola abakambi banje pange tsiline netsutana
Mwisho wa mwezi napangisha wachungaji wangu line na suit.
chenda tsa munafasi iyo.
Tembea tu kwa nafasi yako.
Niwenye khwitsa wa ani khuli nende rules and regulations.
Ukitaka kuja hapa kwa Ann, kuna sheria za kufuata.
Bana befu, ese mwache mulia mama nabulamo, abana ne batsire khusukulu, ekholakho shendenya,
Tafadhali. Mimi kule kwangu, mama asipokuwemo, watoto wameenda shule, nafanya chenye nataka.
enyala tsa khwinyamba and I'm comfortable.
Naweza fanya chochote na ni sawa.
Lakini nibakhacherera ndirestrictanga isiki inzu ne yanje,
Lakini wakisharudi, ninajiwekea sheria. Nyumba ni yangu,
amafwi nakanje,
haja ni yangu,
lakini shichira tsoluyali
lakini kwa sababu ya heshima,
mwana wange shamanyira papa yenyamba ta,
mtoto wangu ajue kwamba baba yangu anafanyanga hicho kitendo. Hapana.
nabo bamanya khandi bamanya kata harufu.
Wako wanajua mpaka harufu yake.
Unaona papa shindu papa afushiye, papa afushiye.
Ile ni ya baba.
Bamanya kata olusu nolesinjire.
Wanajua vile unanuka hata kama hujaoga.
Bana banji ompaka shukubakho
Situkuweko na mpaka.
Shukubakho ndo mpaka.
Situkuweko na mpaka.
Transforming Grace Nairobi.
Transforming Grace Nairobi.
We are the headquarters.
Sisi ni headquarter.
Let us be admired.
Wache tutamanike.
We can be admired.
Tunaweza tamanika.
We can set a standard that can be admired.
Tunaweza weka viwango ambavyo vinaweza tamanika.
Not just in Nairobi, but worldwide.
Sio tu Nairobi, lakini dunia nzima.
Si kama mnanipata. Hata ukinipatia yako kitu, watu wajue umenipa yako kitu. Ulionaje kiatu venye apostle alikuwa ameng'ara ile shoe? Nasikia venye story inaanzanga. Baadaye kuna duka tao inauzanga viatu. O Karon. Wacha nikwambie. Kuna duka tao iko na viatu za leather ile ya nyoka, ile ngozi ya nyoka. Kiatu ya maana. Leather ya nyoka. Kwani wewe unaona kiatu ya apostle anavanga hiyo? Hiyo kiatu ni mimi nimefanya namna gani? Nimeinunua. Now you have to bring everybody on board.
Unafaa ulete kila mtu pamoja.
For everybody to know that you are the one responsible for my shoe.
Kwa kila mtu kujua ya kwamba wewe ndio mhusika kununulia kiatu.
Gabriel mwana wanje nungurira omutoka manya no kwanje.
Ukinunulia gari jua ni langu.
Okhaberorie.
Imekwaje?
Pasa anaendesha hii gari ni kama sijawahi iendesha. Unaona hii Gabriel amaza. Apostle anaendesha hii gari ni kama sijawahi iendesha.
Ende.
Already lengo la Gabriel ni kwamba Mr. and Mrs. Sigi wajue hiyo gari ni yeye alifanyaje, alinibariki. If you have to do anything for a brother,
Ikiwa unaweza fanyia mtu kitu,
do it with excellence.
ifanye na ubora.
Now look here.
Angalia hapa.
Peter has missed the catch,
Petero amekosa kukushika, lakini amebaki kazini.
but he stays on the side. God is looking for men, men like Joshua, who can be like, come on God, your servant Moses is gone, but give me this mountain.
Mungu anatafuta watu, watu kama Yoshua, wale ambao wanaweza sema Mungu, mtumishi wako Musa ameenda, lakini nipatie kazi hii, mimi sitoki.
I am not quitting. God needs men like David who can be like, come on God, we went for warfare, but when we came back, we noticed that our wives had been taken away.
Mungu anataka watu kama Daudi ambao wanaweza sema Mungu, tulienda vitani, tulirudi tukapata wake wetu wamechukuliwa, watoto wetu wamechukuliwa mateka, kila kitu chetu kimechukuliwa.
Our children are taken into captivity. Our wealth has been taken away. God, I am alone.
Mungu, nimebaki peke yangu,
Because even the men that accompanied me,
kwa sababu hata watu waliokuwa nami wamenikasirikia.
they are furious of me. Should I pursue them?
Niwafuate maadui, niwafuate maadui.
Should I pursue them? He's not saying, should I quit?
Ana aulizi niwache, yeye ako peke yake, yeye amechoka, lakini bado ana moyo kuwafuata.
And he is alone. He is tired. But he still has the heart to pursue. God is not looking for quitters.
Mungu anatafuta watu, anatafuta wanawake na wanaume ambao wako tayari kufanya ifanyike.
God is looking for men and women who are ready to make it work. Omusatsa yafwana khulekha.
Mwanaume alikufa akakuacha,
Omusatsa yakhulekha yatsia khukhaba omukhasi undi.
alikuacha kaanza kutafuta mke mwingine, alikuachia watoto.
Yakhuleshera abana. Shobola okalusia abana ewenyu.
Usiseme urudishe watoto kwenyu, uende utafute mwanamume mwingine, ukuwe malaya.
Mala otsie khukhaba omusatsa undi. Nomba obe omulaya tawe. You say, hata kama mmeniacha, esie ndalatinya.
Hapana, unasema hey, mimi nitakaa, mimi ninamhula mawe, nitakitinya, mtasoma, mutakuwa watu, mutaendelea.
Endi namukhula lichina. Ndalatinya. Mulasoma. Mulekhola abandu. Mulatsia imberi. Papa ausike asikatae.
Baba usike katae, akatae kubali, mutaenda mbele.
Achame alobe. Mulatsia imberi. Men and women of radical faith.
Wanawake na wanaume ambao wana roho mkakamavu.
Peter is like, it is already in the morning.
Petero ni tayari na asubuhi, mimi sitoki,
I'm not leaving. I will stay on the site till something materializes out of this Dead Sea.
nitabaki kazini mpaka kitu kifanyike kutoka katika bahari hii.
Buli shindu shibulungwa bana banje.
Kila kitu uzaliwa wanangu, kila kitu uzaliwa ni kupatia maziwa.
Buli shindu shibulungwa. No khununia tsa. Shinunia tsa obulayi.
Jipatie tu maziwa vizuri.
Lano bibwenyu.
Na sasa makosa yenu, wengine wenyu, matiti zenyu zina uchafu,
Some of you, tsimpere tsyenyu ne tsinchafu. Olubere lururo luya.
matiti imetoka jasho,
Obukula tsana yombola omwana muno.
Unapea tu mtoto hivyo,
Shosia kholubere ta.
hauoshi.
Tsiwaipa tsiri mumaduka muno.
Waipa ziko kwa maduka, Sutembee nayo.
Shochana ndaiwaipa. Opangusi kholobe.
Upanguze vizuri.
Khore mwana muno.
Ndio upatie mtoto anyonye.
Mana bakule khangeti.
Lakini sasa eti
Na shwacha.
ulimuita baba yako mama yako.
Na shwacha mangeti ta.
Na sio hukumpenda.
Shose okuyombola muno.
Unamwekea tu.
La no niyo vi.
Ukinyonyesha vibaya,
Witso khukhusia shindu shibi.
Utalea kitu kibaya.
Cha kukhosia tsimbere.
Anza kufanya usafi.
Wale wanajua maana ya revelation msha connect. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hello. He stays on the side.
Anabaki kazini.
Pastor.
Mchungaji.
Can we have pastors in Transforming Grace?
Tunaweza kuwa na mchungaji katika Transforming Grace ambao wanaweza sema Apostle hapatikani leo.
Who can be like, Apostle is not available today. But exactly as he makes it work,
lakini vile anafanyanga ifanyike,
so shall I make it work.
Ndivyo ndivyo nitaifanya iwe.
I thank God for the reports I'm receiving about Pastor Silas.
Nashukuru kwa sababu ya ripoti napata kwa
Everybody is calling me and telling me about
kila mtu anapiga simu ananiambia.
Nonia hikara shauri yako.
Ukijaribia shauri yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Can we come to that place?
Tunaweza fika mahali hapo
when the praise and worship can be like,
wakati sifa na ibada inaweza kuwa,
the intercessor is not yet on the ground.
Ida sasa hayuko.
We are taking over.
Tunaichukua.
Now listen to me.
Nisikize.
The Bible says,
Maandiko inasema
the anointing of Jesus helped Peter to fill the net.
upako wa Yesu ulimsaidia Petero Kujaza nyavu.
But Jesus,
Lakini Yesu,
listen to me first of all. Instead of casting the nets,
badala ya kushusha nyavu,
he casted a net.
Alishusha nyavu moja.
And as a result of that, the weight of the blessing
na matokeo ya hayo, uzito wa baraka
became or came with collaterals.
Ilikuja na madhara.
Baraka za Mungu zinapaswa kukutajirisha, hazipaswi kuambatana na machungu.
Na machungu.
Lakini ya Petero imekuja na machungu, maana japokuwa ni baraka inayopaswa kumfaidi, inakuja tayari ikipasua nyavu yenyewe. Hivyo basi tena anahitaji pesa za kuishonesha. Angeweka nyavu kadhaa vile Yesu alivyomwambia, hawa samaki ama hii baraka ingegawanyika ndani mwa zile nyavu, angalau hakuna nyavu hata mmoja ingepasuka. Hello?
Hello.
What is it that the Lord told us to do that we are not doing, that is making us stay at one place for a long time?
Hicho ni kipi ambacho Mungu alituambia kufanya ambacho hatukifanyi, Ambacho kinachofanya tukae mahali pamoja kwa muda mrefu?
What is it?
Hicho ni nini?
Hello? It is in Hebrews 10:25.
Iko katika Waebrania 10:25.
I beseech the brethren, do not avoid the gathering together of the saints, as it has become the character or the lifestyle with them that have already left the way.
Ninawasihi wapendwa, msiwache kukusanyika pamoja kwa wapendwa, vile imekuwa tabia ama tamaduni na wale ambao wameshatoka kwa njia.
Learn to be coming together.
Jifunze kukuja pamoja.
Wednesday you don't come.
Wednesday amkuji.
Friday you don't come.
Ijumaa amkuji.
Saturday you don't come.
Jumamosi haukuji.
Sunday you come at 11.
Jumapili unakuja umechelewa.
Ulikhulalina.
Utakuwa siku gani?
Lani mbola nokunda ali kukonanga.
Nasema hivyo na mwingine pale analala.
Nashindwa ma wata ikhalobele. Kujuka mtafutie kiti mzuri. And mambo yanastahili kujenga alafu wewe unalala hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Listen to me, brethren.
Nisikize wapendwa.
Do not avoid.
Usiache.
Can we come back to the original place?
Wacha turudi mahali petu pa kwanza.
Pale wokhwekombangakho Jumapili na yule nyanga shina khwatsiakho mukanisa. Because everything about the church is interesting.
Maana kila kitu kuhusu kanisa Kinapendeza.
But if you are in a church where
Lakini kama kwa kanisa mahali ambapo ukishika kipaza sauti Demo na Nairobi na fura
not tira ho microphone ni demwa Nairobi afimba na afwana tsinga likutare mumasingo
anakaa tu kama kuterehe.
Noba yako keyboard
Ukicheza kinanda
ni John Paul apara nilifunyi.
John Paul anakaa tu kama yule mdudu.
Can we come to a place of cohesion, my sons?
Tunaweza fika mahali pa kusaidiana.
Cohesion.
Kukubaliana.
This church, you see, some chairs are empty.
Kanisa hili, Viti vingine havina watu kwa sababu hujafuatilia mtu.
because you have not done the follow-up. They are weather Christians.
Kuna Wakristo wa hali ya anga.
Had you called somebody in the morning and reminded him and said, my brother, we are going to church.
Umempigia mtu simu asubuhi ukamkumbusha ndugu nenda kanisani.
Mtu akikuja kwa hii kanisa ajiintroduce, mimi ni mgeni, nimejiunga na nyinyi, mimi ni mwimbaji. Hey. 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 Alafu mama kanisa amuite kwa wakati ana introduce wageni, ampatie kwa microphone, aimbe kwa imba, hata anaimba off key. Bwana umetamalaki. Anaimba off key ndio, lakini wivu tu. Mama Grace hapa anafura. Kuna tutabia lazima tukufe ndani yetu kwa jina la Yesu. Na hii antidote isipokusaidia, hama Mungu alete mtu mwaminifu. Kwenye luhifu yarata. Ati maapostoli wa siku hizi angekataa kwa yeye atengeneze mama mjane nguo. Ulimpoto ya makazi.
Wewe ni mtu wa ajabu.
Mimi si mume wa wajane, mume wa wajane ni Mungu. Nani hala kingu banje hada yesi wajane. Mimi si baba wa yatima. Baba wa yatima ni nani? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Hata pia mimi ni yatima. Ni Mungu tu amefanyaje? Amenifunika. Sasa mkipata yatima amefunikwa, simuamini Mungu kwa sababu ya maisha yenu mfunikwe.
Amen.
Sasa yatima anafunikwa tena mnataka Evelyn, yatima amefunikwa tena mnataka kumnyang'anya. Atangekaa kwa hiyo hii ingine ashonee yatima. Alakana ningubaje mwana.
Wachane na nguo yangu.
Sawisinje mama wabe mwana ndio bongo bobulafu. Chana mimi. Abada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Preach to your neighbor for 1 minute. Tell him to stay on the site. Mwambie bro tuache utoto.
Amen.
Mwambie kwa kuja kanisa mapema. Kuja kanisa mapema. Mwambie anza kuja maombi.
Anza kuja maombi.
Mwambie anza kubeba sadaka.
Anza kubeba sadaka.
So to shape kanisa. This church has the ability. Mashamba yetu ndio iko hapa hii. Sako ndio iko imeiva. Na msefu. Alafu sefu ifike miezi 6 7 haujachukua loan na kupeleka kwa polisi. Chukua loan, fanya biashara. Nataka kusikia watu praise and worship mnaabudu Mungu mkiwa na do. Nataka kusikia mama kanisa ako na do. Sio kuni advice na huna kitu. Gabriel wanatoka kuna ma advice mingi. Apostle unaja hapa tukifanya ni baba leshi tubofu kota.
Na wana kitu kwa mfuko.
Yafo kuja kuni advice useme apostle mimi nafikiri kitu tuanze bwana. Mimi nimeweka 200,000 ndio hii. Pap. Hata maandiko yanakuambia ni Proverbs, mashauri ya mtu maskini hayazingatiwi. Lakini mashauri ya mtu tajiri hata kama hayana mbele na nyuma yanahesabiwa haki.
Na nyuma.
Bwana wabariki sana. Celebrate your pastor in Jesus name. Pastor huku Kawangware wakihubiri beinda za matsi, beinda za matsi. Mimi nikihubiri wana venye nakaa. Standards. Set. Alafu wala wajakomaa unasikia ati ni huyu pastor anajifanya. Najifanya acho mtu wa Mungu. Hebu angalia vile parking hapo nje inakaa. Alafu nasema najifanya. Najifanya aje? Mtu Nyasaye. Lakini kata nenga lokuikhola. Na ubule kutira ida it's better.
Hata kama sifanye na usipate mimba.
Let me finish. Now, had Peter honored the Lord,
Petero angelikuwa amemtii Bwana,
the net could not have broken.
nyavu haingelivunjika.
But one thing about Peter, which God expects you to acquire as the revelation,
Lakini kitu moja na Petero ambacho Mungu anataka ukaweze kupata ni ufunuo.
the Bible says this.
Maandiko inasema hivi.
The Bible says this.
Maandiko inasema hivi.
When Peter noticed the anointing of Jesus helps to fill the net, but it is not the responsibility Of Jesus to help you manage.
Wakati Petero alijua upako wa Yesu ulimsaidia kujaza nyavu, Lakini sio kazi ya Yesu kumsaidia kuzitoa.
Yesu shateshinja ta.
Yesu aowi.
Okhutesha na iwe.
Kuoa ni wewe.
Omusaba omukhasi.
Unamuomba mke, Atakupa.
Yalakhuwa. Wamanya khumulera.
Unajua kumlea.
Management is your responsibility.
Kumtunza ni kazi yako.
Onyala khulera omukhasi.
Unaweza mtunza mke.
Omukhasi asingungwa.
Mke uoshwa.
Omukhasi afwalungwa.
Mke uvishwa.
Omukhasi achamungwa.
Mke upendwa.
It is not the responsibility of God. God calls you a steward.
Sio kazi ya Mungu. Mungu anakuita mfanyikazi.
God calls you a steward.
Anakuita msaidizi. Kivingine.
In other words, a manager.
Mwangalizi.
Ulikho khukhotsa.
Ukoko tu.
Olinda tsa witse obukulwe.
Unangojea kuichukuliwe.
Why don't you bring an idea?
Utakuwaje na wazo?
Apostle, we began as Transforming Grace Ministries.
Tulianza kama Transforming Grace Ministry.
But the registration certificate,
Lakini katika usajili,
it is reading Christ's Transforming Grace Ministries.
Inasoma Christ Transforming Grace Ministry.
What do you think?
Unaona vipi?
Since this thing cannot be re-edited,
Kwa maana hiki kitu hakiwezi badilishwa,
we make another one.
Tutengeneze ingine.
This is 12,000.
Hii ni 12,000.
Hallelujah.
Amen.
What if we make another one?
Ikiweje tutengeneze ingine?
Bakho nende idea.
Kuwa na wazo.
Rerakho shindu khumesa.
Leta kitu mezani.
Ulikho khukhotsa.
Wewe ukoko tu.
Nokhulia tsa.
Nukula tu.
Nokhuulira.
Nukusikia.
Nokhulola.
Nukuona.
Nokhuunya.
Nukunusa.
Neshokhweresinjia tsa shilala.
Na kila ambacho kinatupatia kimoja ni kuenda msalani.
Neicho. You are a liability.
Wewe ni mzigo.
Peter beckoned.
Petero Aliita.
Beckoned
Alionyesha ishara ya kuitisha kwa wale wafanyikazi wake.
to his partners. When he noticed Jesus
Wakati alijua Yesu alikataa.
Jesus refused to help him pull the net.
Yesu alikataa kumsaidia kuvua nyavu.
He beckoned his partners.
Alionyesha kwa ishara Wavuvi wengine.
Hallelujah.
Amen.
Who are also in another boat.
Ambao walikuwa katika merikebu lingine.
They had not come to fish.
Hawakuwa wamekuja kuvua.
Because the Bible says they were washing their nets.
Maana maandiko inasema walikuwa wanaosha nyavu zao.
They had closed the business.
Walikuwa wameacha kazi.
Partnering. Hallelujah.
Hallelujah.
Now Peter, the net is breaking.
Kwa hivyo Petero, Neti limevunjika.
He calls his partners.
Anawaita wenzake.
My ministry is here now.
Huduma yangu iko hapa sasa.
Your power is in your partner.
Nguvu zako iko katika rafiki.
Your power is not in everybody.
Nguvu yako haiko katika kila mtu.
It is in your partner.
Iko katika rafiki yako mwenzako.
Your profit is in your partner.
Rafiki, faida yako ipo kwenye rafiki yako.
Your losses are in everybody.
Hasara zako zi katika kila mtu.
Stop going everywhere.
Wacha kwenda kila mahali.
Stop doing everything.
Wacha kutenda kila kitu.
Stop partnering with everybody.
Wacha kushikana na kila mtu katika jina la Mungu.
In the name of God. Just because they are preachers, just because they are singers like you, set the standard that if there is somebody in your life, it is he you look like, a little better than you.
Ati kwa sababu tu ni wahubiri, kwa sababu tu ni waimbaji kama wewe, weka kiwango. Iwapo kuna mtu katika mwenendo wako, yeye aliye kama wewe basi, au bora zaidi ya wewe.
Sijui kama mnasikia. He beckoned his partners.
Akawaita wenzake.
Ask your neighbor for me.
Uliza jirani yako.
Do you have a partner
Je, una mwenzio
who can interpret your sign?
ambayo anaweza elewa ishara yako?
Peter did not shout.
Petero hakuita kwa sauti,
He only signaled.
alitoa tu kwa ishara.
I don't know about your Bible. My Bible says he beckoned.
Biblia yangu inasema kwa ishara.
He signaled.
Kwa ishara ya kuita.
Do you have people who can understand you?
Je, una watu ambao wanaweza kukuelewa?
Like for example with me, it is difficult to know when I have a problem because I have a lifestyle of not opening up to the sons.
Kwa mfano mimi, ni vigumu kujua ninapokuwa na shida, sababu nina maisha fulani ya kutojifungua kwa wanangu.
Unless the son and daughter matures
Pasipo mwanangu kukomaa
to a level where they can understand me, I might die of hunger.
kwa kiwango cha kunielewa, naweza kufa na njaa.
But I'm like, if I tell Isigi,
Lakini nahisi nikimwambia Isigi,
Isigi might be tempted to share with his wife.
Isigi anaweza jaribiwa kushiriki na mkewe.
And Isigi's wife is a spiritual Hornbill.
Pengine mkewe ni mwenye kinywa wa kiroho.
She shares with Gabriel.
Atashiriki na Gabrieli.
Gabriel shares with his wife.
Gabrieli ashiriki na mkewe.
His wife is another thing.
Mkewe pia ni mwingine.
He shares with Shadi.
Ashiriki na mwingine.
Shadi is an evangelist of the devil.
Shadi mwinjilisti wa shetani.
Shadi shares with Boaz.
Ashiriki na Boaz.
Boaz's feet.
Boaz naye miguu yake ni ya haraka kwenye maovu.
His feet are quick to evil. Now you see, the whole church is spread with my weaknesses.
Kwa hivyo kanisa zima linajua mapungufu yangu.
That's why in most cases, fathers do not share.
Kwa sababu hii wazazi hawashiriki mambo yao.
Khwikhutsiranga.
Wanajivishia.
Khulina minyakhano munkari mwerumu.
Kuna shida ndani mwetu, lakini tunakufia tu.
Lakini khwikhutsiranga. Khwari khumoloma.
Tumeshindwa kuzungumza.
Do you have partners who can understand you?
Je, una washiriki ambao wanaweza kuelewa?
I charge you with the responsibility to live everybody
Na waamrisha na jukumu la kuacha kila mtu
and set a threshold
na uweke kiwango
where somebody with the minimum conditions can meet for you to be in his life.
ambapo lazima mtu afike kiwango fulani ndio afike katika maisha yako.
God has wired life in a manner
Mungu ametengeneza maisha kwa njia fulani
that for you to be in that office tomorrow,
ndio wewe kuwa katika ofisi kesho,
you must partner with someone who had worked there before.
lazima ushirikiane na aliyekuwa pale mwanzoni.
Let me tell you the truth.
Niwaambieni ukweli,
Some of you confuse the principles of life in Kenya with corruption.
wengine wanachanganya
Kanuni za maisha.
kanuni za maisha Kenya pamoja na ufisadi.
Pastor Felix is my son.
Mchungaji Felix ni mwanangu,
There is an opportunity to work at Britam Insurance.
kuna nafasi kufanya kazi katika kampuni ya Britam.
It is me who has been given that opportunity.
Si eti nafasi tu.
Where?
Yeah.
I'll put it on the newspaper as a formality.
Nitaweka katika vyombo vya habari kama njia rasmi.
In fact, before I put it in the newspaper, I have already received this CV.
Kabla ya vyombo vya habari nimepokea wasifu kazi yake tayari.
That is not corruption.
Hiyo si ufisadi.
For since the times of John the Baptist till now,
Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hadi sasa
these matters are acquired by violence.
vitu hivi vinachukuliwa kwa nguvu,
And only but the violent enough shall take it by force.
na wale tu wenye nguvu wataichukua kwa nguvu.
By force. Wasoma noonga muzuno la TV.
Umesoma lakini unaishia kwa nyumba ukitazama runinga.
Baraza shiasoma ta.
Huyu ndugu Baraza hajasoma,
Ya ali khunjira.
ako njiani anajaribu.
Atemanga. Shomunyala khufwanana ta.
Hamwezi fanana, hamwezi fanana.
Shomunyala khufwanana ta. Ouchendanga alikho better than uwonganga munzu shichira anyala khutola.
Anayetembea ni bora anayeketi kwa nyumba, manake anaweza kutana na jambo akaliokota.
Olinda Yesu yetse munzu.
We ngoze Yesu akuje kwenye nyumba.
Abana befu bushe mutsindolo ake.
Watoto wetu tokeni kwenye usingizi.
Mimi naomba muamuke kwa usingizi.
Get up from the slumber, amkeni.
Mimi naomba ni corona nyinyi.
Na natamani kuwa pamoja nanyi.
Hello.
Hello.
He beckoned his partners.
Akawaita wenzake.
The Bible says they had a boat.
Biblia inasema walikuwa na merikebu, walikuwa na nyavu,
They had a net. Partners who had something.
washiriki walio na kitu, jambo.
Abandu bochendanga nabo balikho nende shina makio.
Wewe tembea nao kwa na nini?
Okhonyatsa buli mundu.
Unasaidia tu kila mtu.
Yesu shiyafwirakho Pilato ta.
Yesu hakufia Pilato.
Pilato yasaba.
Pilato alinawa mikono hayo maneno.
Akasema sitaki kuitanishwa na damu ya huyu mtu.
Akasema sitatanishwa na damu ya Yesu mimi.
Yesu shiyafwirakho Judas Iscariot ta.
Yesu hakufia Yudas Iskarioti.
He prayed and said, Father, all that you gave to me,
Aliomba akasema, Baba, vile vyote ulivyonipa nimevilinda, nimevilinda, nimewalinda.
I have preserved them. Wale wote nimewalinda. Hello?
Hello?
With the exception of that one,
Kwa yule mmoja tu pekee
which whom you intended that should be lost
ambaye ulikusudia apotee kwa utukufu wako.
for your own glory. Na wenye ufira buli muntu, okhonya buli muntu, oberera buli muntu, oliula mwikulu ni waulikha.
Na wewe unataka kufia kila mtu, unasaidia kila mtu, unahurumia kila mtu, utafika mbinguni kama umechoka.
Mimi nimeamua kuanzia leo chakula cha watoto sipeiko umbwa.
I have decided from today.
Huyu mwenye amepiga simu akisema sijui bwanake ameua mtu, Nataka kufuatilia nichukue details zote za bwana yake. Na nihakikishe ni ripoti kwa DCI achukuliwe, ashikwe, awekwe, apelekwe kotini. Nijue ameenda jela gani. Niende nihubiri kwa hiyo jela. Na niambie bibi yake, bwana yako ameokoka.
Amen.
Chakula cha watoto sipeiko umbwa.
Amen.
Yani bado banyasaye.
Watu wa Mungu,
Khulitsa nende abakambi bamenya tsubulamu bwokhusayanga.
Tuko na wachungaji wanaoishi maisha ya kuomba.
Bakhaba Nyasaye.
Wakimtafuta Mungu.
Eyo nonyola problem bakhonye.
Ukipata shida wakusaidie.
Na ushonyela khunyolekhana kho bakhonye tawe.
Na wewe uweze patikana kuwasaidia.
Khala ne fidu fyefo tsyokana ilya.
Kaa na hiyo vitu zako kwenda huko.
Tufike hapo sasa. Set standards.
Weka kiwango.
Your power is in your partner.
Nguvu zako Iko katika mwenzio.
Look here.
Tazama.
This flower cannot fertilize itself.
Ua hili Haliwezi likajitia mbolea lenyewe.
Likajizalisha.
Hawezi likajizalisha.
Halo, ama likajitia mimba.
How yes.
It requires an insect.
Inahitaji kadudu fulani.
From the answer of this flower.
Kutoka kwa ua pande hii.
In Kayole.
Hapa Kayole.
In Kayole.
Hapa Kayole.
To carry that pollen grain.
Kubeba hiyo mbegu Katika kinywa chake.
on its lips. Zzz, Kangemi,
Kangemi,
Westlands, Tao,
Westlands, Tao mjini,
Kariobangi,
Kariobangi,
to Kayole,
hadi Kayole,
to the stigma of the flower in Dandora, in order to bring about pollination.
katika ile pande nyingine ya ile ua pale Dandora, Ndio kuleta ile hali ya kwanza kuzalisha.
Otherwise, it will keep growing with its green color,
la sivyo itakuwa tu na matawi yake ya kijani,
but not able to get pregnant.
Lakini haliwezi kushika mimba.
Watesha shina.
Nini umeoa?
Till you ask yourself that question,
hadi utakapojiuliza hilo swali,
there are things you'll never correct.
Kuna vitu utawahi rekebisha.
Na watesha shina.
Na nini uliolesha?
Na odeta shina.
Ni nini unaoa?
Mwana mkhana uli muno.
Msichana uko hapa.
Oteta umusiani womundu.
Unatafuta kijana wa mtu.
No ku miaka chibiri chimwakhamanyana ashiro khurakho shindu bulamu bwota.
Na kwa miaka 2 hiyo mmekaa na yeye.
Akhusabanga tsa.
Anakuomba tu.
Oh, ing'ombe yakharatsa kukho ingo. Ombo khotsanga bena tsiri mubukoko naremulokha masika mudisiko matanga nakwa nafuna mugongo. Akhusabanga tsa.
Akuomba tu.
Ni nini unafanya hapo mama?
What are you doing here?
God is showing you signs in a humble way.
Mungu Anakuonyesha ishara kwa njia pole Ya kwamba huyu sio wa kwako.
This is a wrong partner. Nisikilize mtoto wangu.
Listen to me.
Do not wait for tomorrow.
Usingoje kesho
when you are already in it to come and break it.
wakati Kukuja kuivunja.
You'll rather lose it right now.
Afadhali upoteze sasa.
You'll rather lose it right now than get into it and come home crying.
Afadhali upoteze sasa kuliko ingie Na ukuje nyumbani kwa kulia.
Obulamu bwetsinga tsino shibuli bwa maota. Mama wetsitsanga erumu ngokhusia. I don't know Mrs. Ziki kama ulikuwa kwa hiyo age. Sijui alikupata aje. But hao watu wanajua. Mtu ametubwa kusiaga mtu wa Mungu.
Yes.
Na wakati ameenda kusiaga, atafata na unga wa familia, and that was the only maize available. Anachukuliwa mluchina na nini? Na unga ya familia, akiolewa na unga ya wenyewe. Undi yateka nende isiongo ya matsi.
Mwingine alienda na nyungu ya maji.
Na ndoa ikasimama.
And
Neema ya wakati huo ni tofauti na ya wakati huu.
Yes.
Obukosia bwa isaino bwenya abandu bo maimoni.
Wanataka watu ambao wamekauka.
Bwenya abandu beswekenya khuli yindi.
Watu ambao wana ujasiri.
Bandu bebera kwa mabinzo. Haitaki watu hivi hivi.
Haitaki wanyonge.
Yo matamoni.
Mtu mgumu.
Manu kausha macho. Ulize mwanadada, na wewe utanifanyia yako nini? Maisha ya sai ni anipe nikupe.
Amen.
Si ati mtu akuje tena akue tena mzigo kwa mama yako.
Mama yako anashindanga tu kwa mlango yako akiadvise maisha yenu, akiadvise maisha yenu, ana advise wajukuu, alikuwa advise ukigrow. Yaani alizaliwa akiadvise, ataisha akiadvise, anakufa akiadvise. Mama usha aliuluka kota.
Hata wahi pumzika mamenyu jameni.
Sai kausha macho.
Kuwa na ugumu.
Kwanza wa university.
Hawa wasomi leo.
Can we get partners who match us?
Tupate washiriki ambao ni kama sisi.
Brethren, I am a pastor.
Mimi ni mchungaji.
He knows me well.
Namtambua.
I don't partner with everybody in the name of a Bible.
Ashikani na yeyote yule kwa jina la Biblia.
Aliniunganisha na pastor mwingine huko kwake, nikamwambia pastor, from the fact that you associate with that man, from today I call you guilty.
Nilimuunganisha na mchungaji fulani anaitwa hivyo. Akaniambia tangu hiyo siku yeye ni mshtakiwa.
Na nikamwambia usinipe namba yako. Yeye alichukua yangu, mimi sikuchukua yake. And I have nothing to lose.
To lose.
Set standards, my son Martin.
Weka kiwango mwanangu Martin.
Mukhonya buli muntu.
Watakusaidia kila mtu.
Ochenda nende buli muntu.
Watatembea na kila mtu.
Osairanga buli muntu.
Unaombea kila mtu.
Kata Yesu msalaba kuno kwa mukhaya khoho, Yusufu namukhonya khuchinga.
Hata Yesu alishindwa kubeba msalaba, Yusufu akamsaidia.
Witse khufwira Nairobi ano.
Utakufia watu wewe.
Ishi maisha mepesi.
Live a simple good life.
Bring in people who can understand your language.
Walete watu wanaokueleza ishara, lugha yako, wanaweza kuweka kitu kwenye meza yako.
People who can put something on your table. People who can advise you, instruct you.
Wanaweza kupa mashauri, wakupa maelekezo.
Now the problem with you, you are partnering with the people you only help.
Na shida na wewe, unashikana na watu tu ambao wewe unawasaidia.
Yani mubandu bosi boli nabo, ne wenyene wakhomera.
Yani kwa watu wote ulio nao, wewe peke yako ndio umekomaa.
Abarafiki 100 boli nabo,
Marafiki zako 100 ulio na wao, you are the only one who is doing good.
ni wewe peke yako umenona. Awacha hiyo tabia.
Stop that behavior.
And reset hiyo simu kweli.
Enda angalia simu yako tena.
Just reset it.
Ifanye upya tena, ianzishe.
Yule ataanza kukupigia simu sasa, save it.
Atakaye kupigia kwanza basi weka nambari yake.
Mimi every month I unfriend people, I friend people.
Mimi kila mwezi nakataa marafiki na kubali marafiki.
I unfriend people, I friend people.
Na nakataa watu na kubali watu.
Even my uncles at home.
Hata wajomba wangu nyumbani.
The one who ate my money for the wedding.
Yule aliyekula pesa yangu ya harusi.
In the name of Shibanga Clusters.
Katika hiyo jina hiyo.
I told them when I have an issue at home, don't step there.
Niliwaambia nitakapokuwa na jambo nyumbani, tafadhali msikanyage pale.
And I don't need your support.
Na sitaji msaada wenu.
Sasa niulize kwa mwenzako, hawa watu uko nao wanakufaidinga aje?
Just ask your friend, those people that you have, how are they benefiting you? How are they benefiting you?
Pastor, uko na wanaombanga tu. It's parasite ita eftoi. Mbeho.
Nisaidie.
Khonyakho.
Nisaidieko.
Nzirakho.
Niendeeko.
Kholerakho.
Nifanyieko.
Njingulakho.
Niinueko.
Nzinamiakho.
Hivyo.
Njesiakho.
Nisalamieko.
Si dhambi kuachana na watu fulani.
Wachana na watu fulani.
Haujaitwa kwa wokovu wa kutembea na kila mtu.
Yes.
Listen to me.
Sikiza.
Mimi ni pastor.
I'm a servant of God.
Hata huyu mwingine ni pastor.
Even this one is a servant too.
Na namheshimu.
And I respect them.
Lakini amarekeke kaonga karano.
But his saliva keeps on staying.
Shetsurira the last time yaruta meno tawe.
Hata akumbuki ni lini alisugua kinywa chake.
Bwana tsio kambra bandu bo bwana senglo kuchenda khina aseta.
Enda uhubiri huko bwana mimi, hey.
Nyasaye yala attract abantu mu bulamu bwo
Mungu ataita watu katika maisha yako ambao unafanana na wao.
abofwana inabo. Kuna mama hapa, Mrs. Chama.
Mama Chairman.
Umama ako na standards zake.
She has her own standards.
Na hizo standards, they are the reasons hajawahi sengenywa kwa hii church.
And those standards, ndio sababu nobody speaks ill about her in this church.
Because you talk about her,
Manake ukimzungumzia
she takes as though she has not heard.
atachukua kama hakusikia, anaendelea.
She goes. Number two, you cannot go to her house unless you have an appointment.
Pili, huwezi enda kwake pasipo kuwa na kusudi.
So mjaribu siku moja.
Try.
Utasikia tena anauliza umekuja kufanya?
What have come to do?
Ichai itesherungwa abandu babolera bakhola shina betsanga.
Chai inapikiwa waliosema wanakuja peke yao.
So babola yekhola kholanga, yekhola kholanga.
Wanasema anajifanya fanya, anajifanya fanya.
But every Sunday when you meet chairman, ametesha, ametesha.
Lakini kila Jumapili ukikutana na chairman ameongeza, ameongezeka.
Tsirro khwikhola mama, tsirro khwikhola, tsirro khwikhola, tsirro khwikhola.
Mama, endelea kujifanya, endelea kujifanya, endelea kujifanya, endelea.
Mumbuliranga nawe shwikholanga tawe.
Mnasikia? Na wewe unaye kuwa kwamba haujifanyi, kisha Jumapili
Alafu Sunday omusatsa oyetsa apungushe
bwana yako anakuja amekata weight, amekonda.
khang'aire shindu shikhomere shonyene na meno.
Kile kitu imekuwa tu mzuri kwa mwili wake ni meno ndiye yanayoonekana pekee.
Tsirro khwikhola mama.
Endelea kujiringa mami.
Baraza, you are supposed to be doing better.
Baraza, inafaa uendelee vizuri.
Now, partners, do a meeting.
Washiriki, fanyeni mkutano, fanyeni mkutano.
Do a meeting. Why did the net break here?
Kwa nini wavu lilivunjika hapa?
Why did this net break?
Kwa nini nyavu ilivunjika hapa?
Somebody stand up on your shoes now. Why did this net break?
Kwa nini neti ilivunjika?
Hello?
Hello?
And another one will say,
Na mwingine atasema,
I tent, you disobeyed Jesus.
pengine haukumtii Yesu.
Jesus said, cast nets.
Yesu alisema, tupa nyavu.
You casted a net.
Wewe ulitupa wavu.
Had you casted net?
Ungetupa nyavu.
Oh.
Aha.
As a result of partnership,
Katika kule kutokana kwa mashirikiano, nimepokea ufunuo.
I have received a revelation. And what is the revelation?
Ufunuo nini?
Next time, I must bring Isigi on board.
Wakati ujao lazima nilete Isige.
I must bring Mbayachi on board.
Akilima nilete
Mbayachi, hold that net.
kwa kushika.
Silas, take the other net.
Shika ile nyingine.
Isigi, take the other net.
Chukua ile nyingine.
Seth, take the other one.
Chukua ile nyingine.
We are casting into the sea.
Tunarusha baharini.
Seth, you are going in Dandora.
Wewe unaenda Dandora Seth.
Isigi, you are going to Kayole.
Isigi unaenda Kayole.
Next week, the other week, the other week, by Sunday, this house is beyond the size.
Juma lijalo. Juma lijalo. Itakalofuatia Jumapili ijayo, nyumba hii itakuwa ndogo kushinda kiwango.
When partners come together, they must bring in the increment.
Washiriki wakija pamoja, lazima walete kuongezeka.
Don't partner with the people ambao mnavumiliana.
Usishikane na watu that you are just feeling them.
Partner with the people who will add value to your life.
Shikana na watu ambao wataongeza kiwango maisha yako.
Listen to me.
Sikiza.
One day, when Jesus had crossed the sea, the Bible says he met a man
Siku moja, wakati Yesu alivuka bahari, Biblia inasema akakutana na mtu
possessed with the legions.
aliyejawa na mapepo legioni, akamkomboa,
He delivered him, and the man followed him.
na mwana akamfuata.
And Jesus told him, don't follow me.
Yesu akamwambia, usinifuate, enda ukajionyeshe kwa watu wa kwenu.
Go and show yourself to your people. He was a liability.
Alikuwa mzigo, hakuwa na chochote cha kuongeza.
He has nothing to offer. Afadhali Peter alina iroto ano.
It is better Petero, najua ana kisu,
Bahondo omundu ngalo kusinza omundu amarui.
hata anaweza kata mtu masikio.
Ah bwana, uliza kwa mwenzako, are you a member of Transforming Grace?
Ehe. Wewe ni mwenye hapa.
Amekujibu aje? Eh?
Eh?
Amenyamaza. Isije amenyamaza. Arudia kumuuliza, are you a member of Transforming Grace?
Je, wewe ni mshirika wa mimi?
Amuuliza, what can you offer?
Unaweza toa nini?
Now listen to me.
Sikiza.
We are trusting God for the camera.
Tunaaminia Mungu kwa sababu ya kamera.
Hello.
Hello.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
We are trusting God for a sound system.
Tunaamini Mungu kwa sababu ya sauti nzuri.
Men are helping us to raise 100,000.
Wanaume wanatushikilia tupate 100,000.
Ladies are helping us to raise 100,000.
Wadada pia 100,000.
Youths, they are helping us to raise 100,000.
Vijana pia 100,000.
The question is this.
Swali ni wanaume, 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 Je, mtaufikia lengo?
Men, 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 shall you achieve the objective? Mwanaume gani wewe anatoa soprano? Men, shall you achieve the objective?
Wanaume mtafikia lengo?
Men, lift up your hands.
Wanaume tuinue mikono.
We are now on power of partnership.
Tuko katika sasa nguvu za washirika.
Put it down. God bless you. Ladies, shall we achieve the objective?
Dada, tutafikia lengo?
We need 100,000.
100,000.
We kulukunze. Kusie fikonzi. Kusie fitumbo. Bring me 100,000.
Niletee 100,000.
Look at this test.
Tazama hii.
Look at this test.
Tazama hii.
This is 35,000.
35,000.
This is 35,000.
35,000.
This thing alone is 70,000.
Hii pekee ni 70,000.
What if we had another one here?
Itakuwaje tukiwa na nyingine hapa tena?
That one is apostles' responsibility.
Hii ni jukumu la mtume.
That is one man.
Mwanaume mmoja.
Men, can we partner
Wanaume, tunaweza shirikiana tuleta nyumbani?
to bring it home? May God give you the grace.
Na Mungu awape neema.
May God give you the grace to achieve the objective.
Mungu awape neema kufikia hilo lengo.
Even as you pay school fees, as you pay bills, as you take your wives to salon, achieve the objectives in Jesus' name.
Hata unapolipa karo, unapolipa bills, unapopeleka wadada kwenye saluni, ufikie lengo kwa jina la Yesu.
Ladies, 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 can we achieve the objective?
Dada, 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 tutafikia lengo.
Hallelujah, ladies.
Haleluya dada.
May God supply the grace.
Mungu awapatie neema.
May God do what He's able to do to make sure the goal is achieved.
Mungu afanye anaweza kutenda kuhakikisha lengo linafikiwa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Even as you labor for your children, as you labor for the bills, may God supply you.
Hata unapofanya kazi kwa wenu, unapofanya kazi, Mungu alete.
Are youth in the house?
Na vijana kwenye nyumba, vijana kwenye nyumba, vijana hapo kwenye nyumba, vijana, Bwana Yesu asifiwe.
Are youth in the house? Are youth in the house? Youth, praise the Lord. O youth mkitaka mtupeko ni sawa. Kama mnaamua ni baya mwache. Hello?
Hello.
The power of
Nguvu za ushirika.
the fellowship means
Ushirika
fellows
inamaanisha walio pamoja,
in the same ship.
walio kwenye chombo kimoja na lengo moja.
Fellows,
Wenzangu, wafuasi,
emanyire olire fitata asubuhi.
najua umekula vizuri asubuhi,
Olire malondo ditrunji.
umekula hivyo hivyo asubuhi, umekula vitumbua.
Olire fitumbuo. Na senywere chai nemekombera.
Mimi nimekunywa chai ya mkombero,
But we are fellows in the same
lakini tuko wamoja katika chombo.
Please.
Tafadhali
Shola khole shili shikhuumisia ta.
usifanye kitu kuniumiza.
Kwanza ulira malondo de chai uno.
Kwanza wamekula malondo na chai.
Aunyatsi imbeyu. But mtu wa Mungu kichwa kibetsa kalatsi imbeyu itaniumiza.
Ukijua utaniumiza na hizo vitu,
Inamanga nje ya bota.
fanyanga nje ya kioo, alafu unafanyia huko nje,
You betekala, you come back to the boat.
alafu unarudi tena kwenye chombo.
Tusiumizane.
Tusiumizane, tusiumizane wanawe.
Msiumizane watoto wangu. Mimi si mchokozi.
I'm not stubborn.
Baba yenu ako na akili timamu.
Ana akili timamu, anaheshimika.
Anaheshimika. Baba yenu ana afya ya kichwa, ya roho na nafsi. Jaribuni, msiumizane.
Try not to hurt.
Grow this house.
Fanyeni nyumba ikawe kubwa.
Ninasaidia watu sana huko nje.
I'm helping a lot of people outside there.
Naliomba wakikuja
And I pray when they come, you too will help them.
muwasaidie. Muwasaidie.
You too should help them.
Kuna wamama wajane katikati mwenu. Wasaidie.
Help them.
Si lazima nikuwe nimeleta kwa madhabahu.
I must bring on the altar.
Mshawajua.
You know them.
Thank you, Sigad, your wife, for how you relate with your servants of God. And for that reason, kama watoto wenu watawahitaji Mungu,
Na kwa sababu hiyo, if your children will need God,
Mungu asiwapotee, apatikane kwa jina la Yesu.
God will not miss them. He should be available in the name of Jesus.
Na hakuna hata mtu anajuanga wamefanya kitu.
And nobody even know what they have done.
Naliwaomba kwa jina la Yesu.
Naomba kwa jina la Yesu.
You are the right partners.
Wewe ndio muhusika mzuri.
That God, look here, brethren. Look here.
Tazama.
God has forgiven me.
Mungu amenisamehe.
He has called me from a background of evil.
Amenitoa katika kule ukoo wa shida, akanitengeneza, akaniosha.
He has washed me. And he has called me, anointed and appointed me.
Na ameniita na hata akaniteua.
And he said, my servant, when your ways shall be right with me,
Akasema, mwanangu mtumishi, wakati njia zako zitakuwa sambamba nami,
it shall be my responsibility to attract masses to me by myself.
itakuwa jukumu langu kuvutia watu kwangu kwa ajili yangu.
So he brought you to me because you are Destined to be with me.
Kwa hivyo akawaleta nyinyi kwa ajili yangu, Kwa sababu nyinyi mmehitimishwa kuwa naye.
Please, when you come to me, add value to me.
Unapokuja kwangu, ongeza uzuri.
I beseech thee by the mercies of God.
Na uomba kwa neema za Mungu,
Add value to me.
ongeza wema kwangu.
Don't discuss me.
Usinizungumzie.
Don't discuss your pastors.
Usizungumze kuhusu mchungaji wako.
You are ruining the life of your children because you might be too old to harvest.
Unaharibu maisha wanao. Maana unaweza kuwa mzee sana kuyavuna.
But I beseech thee, wherever there is a weakness, try and shape what has to be shaped.
Lakini nawaombeni nyinyi, panapokuwa na upungufu, jaribu kutengeneza.
Buy a conference chair in the house of God.
Nunua kiti katika nyumba ya Bwana.
Find Boaz is selling them.
Tafuta Boazi anauza vile viti.
Boaz, how much is this?
Muulize pesa ngapi hii.
I'm making a commitment
Nafanya kujukumika
of buying a chair every end month.
la kununua kiti kila mwisho wa mwezi.
That by the end of the year, one person has given us 12 chairs.
Na mwisho wa mwaka, mtu mmoja amepeana viti 12.
Partnership.
Kushikana.
Let me come to a place where I can confess and say,
Wacha nifike mahali ambapo naweza kiri nikasema,
the reason I am is because Sylvia is.
sababu nipo hivi ni kwa sababu Sylvia yupo vile.
Please, when other churches are relying on their pastors,
Tafadhali, wakati wachungaji wengine kanisa zingine zinategemea wachungaji wao, wacha hapa iwe hivi,
let it be like this here, that the relationship here is symbiotic.
ya kwamba mahusiano hapa ni ya kupa ni kupe.
Pastor is available for you.
Mchungaji anapatikana.
You are also available for the pastor.
Pia unapatikana kwa ajili ya mchungaji.
We have put up a circle.
Tumeweka sako.
We trust God that by this circle we'll put up heavy business projects
Tunaamini Mungu kwamba kwa sako hii tutaweka biashara nzito nzito ambapo wengine wenu
that some of you, you will be forced to leave your jobs
italazimika mwache ajira zenu kuja kusimamia hii, sababu tutawalipa bora zaidi na hata hawasikii.
to come and manage them, because we shall pay you better. Kandi chiurata. Chiuratawe.
Hawasikii.
Sasa tukianza utasikia pasa ni konziti. No, nilipoongea hawakusema amen. Hello?
Hello.
Kuja hapa mama, kuja hapa mbio. Pasa songa huko.
Just come, come please.
Hello?
Come.
Huyu mama ni mshoni.
This lady is a designer.
Wachana na hiyo. Nimesema ni mshoni.
She's a tailor.
Hello?
Hello.
Na ushoni wenye anafanya
And the tailoring that she does
ni wa kurekebishia watu nguo.
is adjustmental tailoring.
Yaani anangoja nguo yako yenye kusheli chemo,
She waits for your cloth to be torn
umletee, arekebishe, ndio apate chakula, ndio apate school fees ya watoto wake, ndio apate rent.
so that you may bring to her to make the changes, for them to get something to eat, to get something to pay for their school fees, for them to get the rent.
What if we reason as a church?
Itakuwaje tukiwaza kama kanisa
We raise cash.
tumtafutie pesa?
Kwanza ahame kule kutoka Uthiru,
First of all, she should move, relocate from Uthiru to come close to Kayole, to get a better house with her children.
akuje hapa Kayole, apate nyumba nzuri na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Aendelee kutengenezea watu viraka kwa nguo akiwa hapa Kayole.
To continue working while in Kayole.
Then step number 2, tupeleke yeye shule.
Then the second step, to take her to school.
These are designer.
Huyu sasa ni mwanamitindo.
Yani huyu unamchorea nguo. Hizi vitu zinatoka kwa kichwa yangu. The things you are seeing, I draw them in my head. Si ati kuna picha mahali tunachagua kitu tunataka. I just draw. That's why unaweza tafuta mapasta Nairobi wanafanana na mimi, huwezi kuwaona. No pastor dresses like me because I draw these things from my head.
Yes.
Mnanipata?
Kweli.
Na yeye kwa sababu pia ako na akili ya white, sio fundi wako na akili ya brown, na ananielewa.
Amen.
Alafu ana hiyo kitu inaenda, inaenda, inaenda mpaka ananipatia kitu nataka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What if we introduce her to him?
Itakuwaje mkimuonyesha kwake ndiweze kuwa baraka, tulipe.
And so that it can be a blessing, we pay. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
After she qualifies, tomorrow, through this circle, our ministry admin, we put up a big system,
Baada ya kufuzu, kesho, kupitia kwa sako hii, tuweke bora zaidi, mahali pakubwa zaidi, ambaye atafanyika kuwa kama Mwalimu.
a training center where he is a tutor, mwalimu. And this one, she runs a business.
Na huyu hapa afanye ndiye anafanya kazi pale kila siku.
Kuhubiria kanisa ambamo Waluhya ni wengi.
Preaching to a church full of Luhya.
Watu wa Mungu, tafadhali msinivunje moyo. Maoni niko, not sio maoni. Maono niko nayo.
The vision that I have.
Maono niko nayo hii Nairobi.
The vision that I have in this city.
Thank you. Ni ya kuraise a family church.
Ni ya kuinua kanisa la kifamilia.
Mnaona ushago venye mshiera anasemanga hii ndio dini yangu, hii ndio itanipeleka kaburi. Wanaenda kanisani wazikwe, si ndio? Hii ndio dini yangu.
Yes.
Nataka Nairobi mtu akuwe na ujasiri wa kusema hii ni dini yangu, hii ndio itanisafirisha Western, hii ndio itafanya kila kitu wakati Mungu ataniita.
Yes.
Imehusika kwa maisha yangu.
Yes.
Siko hapa kukusomeshea mtoto.
I'm not here to educate your children.
Kati chanje nje chino.
Hata hii yangu hii.
Hando wanja kurosa tso mwana raja kusukulu lakini akaira yenya ibasi. Yaani anataka basi kujenge mchukwenga kwa nyumba na mkrosisha nini? Barabara aingie kwa shule.
Barabara.
Sasa tumeenda huko, ameenda sijui games kwa shule inaitwa Komarock School. Amesema daddy, nataka kwenda Komarock School. Standards.
Amen.
Amefundisha huyu mwingine hata hajafikisha 1 year, lakini anajua kusema 1 2 3. Gabriel, unafikiria kucount 1 2 3 mchezo? Na mtu hajafikisha 1 year. Funda bana mumbaro azio mobile 4 years na hajui 1 2 3 ni nini. Anajua 1 ni kijiti. Chora kijiti, kijiti. Wangu namwambia andika namba 1, anaandika 1. So na watoto ni tofauti. Hawafanani. Can we set standards?
Lazima tuweke viwango.
Standards zetu zianze kwa wakati tunakuja kanisani. Zianzie na praise and worship. Mnafanya mazoezi. Watu wangu, kama mmekataa niambie, I am well able tufunge hizo makeyboard, tufunge maspika, tununue mitindi, tununue tindumba, tununue tisukuti. Hizo hata set akiimba offbeat hakuna mtu atajua. Alafu tuite chairman Pastor Felix na my wife na Pastor Seth. Hao ndo watu wanajua kuongoza nyimbo za offbeat. Tuwaweke wapi? Kwa madhabahu. Ibada itakuwa kamilifu mpaka vile wakati mtabadilika na mpaka vile Mungu ama wakati Mungu ataletako mtu. Ama kama ni ngumu, wewe enda utusengenyenge kwamba tulikwanga tunaimba kwa hayo madhabahu. Utatusengenya na baadaye unaona tunafanyaje? Tunaenda. Kuna mnyama ni reptile anaitwa liponga pongole. Mnaitwa liponga pongole. It's a reptile. Unaikonganga, it's a class of lihaniaf. Unaikonganga inaanguka kwa mti, inaanguka chini. We unajua umeigonga na mawe imeumia, lakini inaanza kupanda mti tena, inasema I can still move. I can still move.
Again.
Lipongo pongole. We will still move. Wote waliotuacha wanatuwatchingi. Na hata wakatublock wanatuonanga kwa walls za wengine. Juzi mtu amechukua tu mahubiri yangu akadownload tu akaweka kwa radio. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaitwa huko Royal Media, wanaishi wakipiga simu niende. Time ndio sina. Tulitamaningi tuitwako. Ni nini na wewe? Tulitamaningi tuitwako, hatukuwanga tunaitwako. Sasa hii wameanza kufanyaje? Kutuita. Pastor says they will watch you whether they like it or not. Mioyo yao itashindanga ikiwashuhudia. Tukapunguzako tukadrama kidogo. Pia mimi nita raise standard.
Amen.
I can raise a standard also.
Yes.
Lakini ndio vitu vifanyike mpaka apostle akuwa on the ground. Na Pastor Seth anakaa tu kwa nyumba iko hapa juu. Mimi nitoke Kayole nikuje nifungue nini? Kanisa. Nifagie kanisa. Nipange vitu. Omukhulundu Seth alitano khumukurwano. Can we raise the standard?
Tunaweza inua viwango.
Mimi nimekataa roho ya kuvumilia. Nataka roho ya kufurahia.
Hallelujah.
Roho ya uvumilivu nimeiacha. Nataka kubaki tuna ibada moja, kuwekelea wagonjwa mikono wakipona.
Amen.
Hii ni vazi la kikuhani. This is not a common ibada. That's why kofia nimeacha kwa nyumba. Na mtu wa Mungu, pesa zangu za kofia unakulanga.
Nguo zao tumenishona ndio nishonesha kofia. Nataka tu ibada moja, mtu wa Mungu. Mshughulike na mafundisho, discipleship and such. Apostle akiingia ni kutamka vitu vya rohoni.
Hallelujah.
Anatamka mbingu zifunguke.
Hallelujah.
Anatamka misingi iliyoharibu maisha yako isibwe.
Yes. Yes.
Upokee uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini mahali apostle anakuja kwa madhabahu tena anaanza kufanya kazi ya mchungaji, that is dangerous. I beseech us by the mercies of God.
Ni hatari. Na tuomba sisi
Sasa mambo iko tunaambiwa tuhusike, hauhusiki. Fani sako kanisani. Hii kanisa inalipanga rent pesa ngapi? Ha? 50,000. Nipe. Nipe, nataka kumaliza ibada. Nipe kwa kitu tunalipa rent. Mama, hii ni sadaka ya kanisa. Sitaki sadaka kwanza, achana sadaka. Nipe rent. Leta, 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 leta. Nipe kwa kitu, sitaki ile ya pledging. Imagine, nani anastahili kupigiwa simu? Ha? Mbona napigiwa simu? Admin. Mbona napiga kwanza aepere? Ako hapa? Mbona ninapigiwa simu? Nipe. Nipe pasa, nipe. Usinipe sadaka, sadaka mtatoa tu. God bless you. Nipe. Admin, nipe sadaka ya rent. Nipe. Mnafanya? So nipe rent. Ndio hii. Nipe. Hatuwezi vumiliana hivi kitu kidogo kidogo. Thank you. Hando ukisanga mapesa harawa makani. Nipe. Thank you. God bless you, my son. Yes. Yes. Look at what the Lord has done. I receive it with thanks. God bless you. Nipe. Yes, Fifi. This is my driver. God bless you. Nipe. God bless you. Because kuna watu tulipledge ya kwamba tunafanya. Wengine tumemaliza, wengine tumekataa, tumeachia wenzetu nini? Mzigo. Nipe. Yes, pastor. Na ukituma ufuatishe message. Kama unatuma kwa simu ufuatisha message. Or else hiyo ni tithe automatic. Nipe. Yes, thank you. God bless you, dear. God bless you. Nipe. Pesa mpesa. Hado mkhasi omrekeresa ni mama pesa. Mpe pesa. Mpe. Tuwezi kuishi hivi. Yes. Lole kandi kabi ngotsa mfuko kwa mkare muli chemo. Nipe. Mama, nipe pesa shilingi. Yes, thank you. God bless you. Ukholola yomba wiyaka. Thank you, mama. Thank you. May God surprise you. Thank you. Thank you, dear. God bless you. Well, leta nani? Vivian, umenipa kitu. Lini tithe yangu umekula miezi 2? Endelea tu. Nduko itanga irenga maika. Yakakhoba la matako. This is my son. God bless you. God bless you, brother. God bless you. Thank you. Nipe rent. Nipe. Nani wametuma kwa simu? Rera mama, rera. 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 Yes. Abut, mbona unajificha? Umenipea kwa kitu, mtu wa Mungu? Nipe kitu. Gabu, usiniache hivyo, nipe. Kwanza Gabu yako tu unatumanga na DDP Bank. Tuma tu saa hii. Thank you, girl. God bless you, dear. Yes. Teacher. Teacher ako wapi? What is your account reading? Account yako inasoma nini? Yes. Transfer that cash. Sai. Transfer sai. Pasa nani ananipea? Nilileta pesa. Mamoli, leta kitu. Leta, yeah, you see? You see? Oh, halala. Ila ukituma uandike message. Ama ni tithes automatically. Leta. Shadi, nipe pesa. Nipe. Yes, you see? Mtu wa Mungu, the reason unalala ni hiyo kabuti umevaa. Thank you. God bless you. Toa hiyo kabuti. Toa kabuti. Hi girl. You look handsome. God bless you. Nipe kwa kitu. Thank you. Thank you. Thank you. May God bless you. Pastor Ann, chukua hii pesa, hesabu hii pesa. Uone ni ngapi. Shika hii pamoja na zile zimetumiwa. Hello, brethren, I repeat it again in the name of Jesus. God has wired us in a manner that the only way we can be able to be productive, it is when we hook to Together.
njia ya kipekee kuweza kuwa matunda. Ni tunaposhikana pamoja.
I am because you are.
Nipo kwa sababu wewe upo.
You are because I am.
Upo sababu nipo.
I want to believe you are the right person that God brought to me to grow my life as I grow your life.
Nataka kuamini wewe ndio mtu unifaaye ambaye Mungu ameniletea kuoneza maisha yangu, niweze kukuza maisha yako.
I am your family.
Mimi ni familia yako, wewe ni familia yangu.
You are my family. Please, when something befalls you, before you call home, call me.
Patakapotokea jambo, kabla ya kuita nyumbani, nipigie mimi.
I am available.
Napatikana.
I'm saying I'm available.
Napatikana.
Call me.
Niite, nitakusaidia.
I will help you. But even as you call me, also open your door so that when there is something wrong in my life, I can also lean on your shoulder and say, come on, brother, let me be here for some time.
Hata unaponiita pia fungua mlango wako, ndio kuna kitu kinapokuwa kibaya maisha mwako, pia naweza nikajiekelea kwenye bega lako, niseme ndugu, wacha niwe hapa kwa muda, sasa nimechoka, siwezi kushikilia tena, nisaidie tafadhali.
I am tired. I can't hold on again. Help me. Please be available for this ministry.
Patikana kwa sababu ya huduma hii, patikana
Be available on tertiary activities.
kwa vitu vya kawaida hivi, patikana kwa maombi.
Participate in prayer. Pastor Silas has started a prayer program.
Silas ameleta mfumo wa maombi,
It's a prayer kesha for intercessors.
ni mfumo wa maombi kwa wanaoomba kila Jumanne.
Every Tuesday. Every Tuesday. Please show up.
Tafadhali tokeza,
This is not for everybody, but you can pray.
si ya kila mtu, ila unaweza kuomba.
Don't just stay in the house.
Usikae tu nyumbani, kesho uendi kazini.
You know, tomorrow you are not going at work. It requires commitment. Have people who are committed on you.
Inakuhitaji kujitolea, kuwa na watu ambao wamejitolea.
Sometimes he sleeps here alone.
Wakati mwingine ulala hapa peke yake,
What if he gets two or three people who can hold him?
itakuwaje akiwa wawili au watatu ambao wanaweza kumshika?
Listen to me.
Sikiza, nifunike, wacha nikufunike, wacha nikulinde, wacha nikulinde, wacha nijue wakati mwanao yapo shuleni,
Cover me. Let me cover you. Protect me. Let me protect you. Let me know when your child is not in school. Just like you should also open the door for me to let you know
vile tunaweza fungua mlango kwa mimi kujua wakati mwanangu yupo shuleni.
when my child is not in school. Let there be cohesion, symbiotic relationship.
Wacha pawepo na maelewano, uhusiano wa kusaidiana.
Pray for me.
Niombee, wacha nikuombee, nisaidie, wacha nikusaidie.
Let me pray for you. Support me. Let me support you. Nyingi ndio mnafanya na tusi wangu ati sijui pastor ni sadaka, pastor ni wakiona mchungaji amesimama kwa madhabahu wanaona mtu wa njaa. Lakini ungekuwa unasimama na mimi, na mimi nisimame na wewe. Hata wewe ndio ungeenda utusi hao watu waambie wangu si kama wako. Toa mdomo kwa wangu. Are we together?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let us be available for one another.
Wacha tupatikane kwa ajili ya mwenzako.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kelele iishe. Kelele iishe.
The noise comes to an end.
Kelele iishe.
Let the noise come to an end.
Let there be order.
Wacha pawepo na mpangilio.
Let us serve God with understanding.
Tutumikie Mungu kwa kuelewa.
Let us operate in maturity.
Tufanye kazi katika ukomavu.
Let us function soberly.
Tufanye kwa kuelewa.
Let your neighbor confess.
Wacha jirani akiri,
Were it not have been Isigi,
haingekuwepo kwa sababu ya Isigi, singekuwa hapa nilipo.
I could not be where I am. Just like also Isigi should say, my having related with the Cantwell, it is the reason why I am at this level.
Vile tu Isigi pia anapoweza faili, ni kwa sababu niko katika kiwango hiki.
If we were with one accord,
Iwapo tungekuwa na uwepo mmoja, hata kabla ya kwanza hii sako, tungekuwa tunatoa tu pesa,
even before we began the circle, we could be raising money. We put up a business for this mama,
tunaweka biashara kwa sababu yule mama,
and she becomes a blessing to the church.
inakuwa baraka kwa huduma,
It is also not very encouraging that when people are contributing to the church,
na pia inatia moyo wakati watu wanatoa kwa sababu ya kanisa,
your contribution is not seen.
wewe yako haionekani, haitii moyo.
It discourages. That's why we are committed through our program of the circle.
Ndio sababu tumejitolea kupitia kwa shirika la Sako.
But I beseech us, brethren, drink this water.
Lakini najiombeni sisi wa ndugu, nyweni haya maji, manake usipoyanywa mtu mwingine atayanywa.
Because if you don't, somebody shall drink. May God help you.
Mungu akusaidie.
I pray, oh God, in the name of Jesus, let these brethren understand the weight behind this revelation.
Naomba Mungu kwa jina la Yesu, wacha wa ndugu waelewe uzito katika ufunuo, sababu wengine wamepitwa na muda, wengine wanaacha maendeleo,
Because some are running out of time. Some are late in development. Some have missed a lot of opportunities because of the wrong associations that have brought wrong assimilation.
wengine wamewacha nafasi nyingi sababu ya mahusiano yasiyofaa ambayo yameleta matokeo sio bora.
Tonight, in the name of Jesus, I command pestilence Tastelessness in any relationship that is not adding value, that is not adding value to the purpose of God.
Usiku kwa jina la Yesu naamurisha Pasikuwe na ladha katika mahusiano yote ambayo hayaleti faida kwa kusudi la Mungu.
In the name of Jesus, I attract men and women who will build this vision, who will build this pastor, who will build this believer and this brethren, even at workplace.
Kwa jina la Yesu navutia wake kwa waume watakaoinua maono haya, watajenga wachungaji hawa, watajenga waumini hawa na hawa ndugu, hata kazini mwao wakutane na mtu
May you meet somebody who will add up to your business partner, to your business values.
ambaye ataleta katika biashara yako, katika value ya biashara yako.
May you meet somebody who will heal your marriage with a good word of mouth, with a good act of faith.
Ukutane na mtu ambaye ataponya ndoa yako na neno nzuri la kinywa na tendo nzuri la imani.
Those people who milk you, I rebuke them in Jesus' name out of your life.
Watu wanaokukamua na wakataa kwa jina la Yesu kwa maisha yako, wakwe wa jamii, wakwe marafiki, wakwe majirani, na wakemea kwa jina la Yesu Kristo.
Be they relatives, be they friends, be they neighbors, I rebuke them in the name of Jesus. I attract towards your side men and women, the Naomis that you as Ruth need in order to meet Boaz to the glory of God.
Navutia pande yako waume kwa wake, wale wa kama Naomi ambao we kama Ruth unawahitaji ndio uweze kukutana na Boazi kwa utukufu wa Mungu.
May God heal damages that have been caused in your life as a result of wrong association.
Mungu aponye palipoharibika ambazo zimeharibika maishani mwako kama matokeo ya mahusiano mabaya.
In the name of Jesus, I declare this place too hot.
Jina la Yesu. Natangaza hapa mahali, natangaza mahali hapa ishike
I declare this place too hot for any person willing to misuse us to exist.
mtu yote ambaye anataka kutumia vibaya,
Anybody that is not meant for us, I command you to leave.
yote ambaye sio kwetu, naamrisha utoke, naamrisha utoke kwa jina la Yesu.
I command you to leave in the name of Jesus. I attract anybody that is sent of God.
Navutia yeyote ambaye ametumwa na Mungu.
Some will come.
Wengine watakuja hawana chochote, wa ugonjwa ni mizigo, lakini wanakuja, Mungu anaponya, anabadilisha hapa, wanatukuzwa hapa na wanasimama na kazi hii.
They do not have anything. They are sick. They are liabilities. But they come. God heals them here. God transforms them here. They are glorified here. And then they support this work. May God bless you.
Mungu awabariki.
I love you, my sons.
Nawapenda wanangu, napenda wanangu.
I love you, my daughters. May God elevate you.
Mungu awainue, Mungu awape neema
May God grace you to a specific extent where you will operate in excellence.
kwa kiwango kikubwa, utafanya kwa ubora kwa jina la Yesu nzuri.
In Jesus' best name. Celebrate the Lord.
Sema amina, sema amina.
Celebrate the Lord. Celebrate the Lord.
Tumshangilie Bwana, tumshangilie Bwana.
Celebrate the Lord. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. God is good.
Mungu ni mwema.
Chukua sadaka zako, tamka maneno kwa sadaka zako kwa jina la Yesu Kristo.
Take your offering and speak to it. Speak to your offering, speak to your offering in the name of Jesus.
Tamka maneno kwa sadaka zako kwa dakika moja kabla uzilete kwa madhabahu.
Speak to your offering. For 1 minute, speak to your offering.
Be it your tithe, be it whatever God has blessed you with. Wale mnatuma kwa simu, kabla utume, tamka maneno.
Kila ambacho Mungu amekupa. Before you send, speak a word to your offering. Speak to your offering. Speak life to your offering.
Sadaka zina nguvu na uwezo wa kuongea.
They have power to speak.
Zina nguvu na uwezo wa kufungua vitu.
Your offering can open close entries.
Sadaka zina vinywa vya kutamka maneno ambayo hayajafunuliwa kwako.
Your offering has got mouth to speak things that are not revealed to you.
Kwa njia ya imani tamka kwa sadaka zako.
In a way of faith, speak to your offering.
Hiyo sio kutoa kwa kawaida tu.
That is not just a normal offering.
No, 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 ni hatua ya imani.
It's a step of faith.
Sio kama yule ametoa kwa matanga.
Not like someone giving to burials, not giving for a wedding,
Sio kama yule ametoa kwa harusi. Sio kama yule ametoa kwa jirani tu anataka kupeleka mtoto shule.
not giving to a neighbor to school their children.
Sadaka za ibada hunena.
An offering of a service do speak.
Wazazi wetu wangetamka kwa nyanya na vitunguu,
Only our parents could speak to onions and tomatoes, and their lands will bear fruit.
na mashamba yanazalisha bila mbolea. Mashamba yanazalisha hata wakati yamepigwa na mvua ya mawe.
Their land will still grow.
Wangetamka kwa sadaka zao, na milango inafunguka ya karo ya shule.
They will speak to their offering, and doors were opening for their school fees.
Na nikusihi kwa njia ya imani, tamka mambo kwa sadaka zako.
I beseech you in the name of faith, speak to your offering.
Wengine ni kutubu, mnatubu.
Even you, some of us are here confessing, even breaking,
Wengine ni maagano mnavunja. Wengine ni maagano mnaweka.
we are putting another covenants.
Wengine ni matamshi ya baraka.
You are speaking a blessing.
Wengine ni vitu mnaaminia Mungu kwavyo.
The things that you believe God for.
Tamka jambo kwa sadaka zako.
Speak to Your offering before you bring them for the altar.
kabla uzilete kwa madhabahu. Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Speak by the word of faith.
Ongea kwa neno la imani.
Mwingine ni mtoto unangoja.
You are waiting for a child.
Tamka kwa hiyo sadaka.
Speak to your offering.
Ina uwezo wa kuongea.
It can speak.
Mwingine una magonjwa ya fibroids.
You are having fibroids.
Mwingine unasimama kwa pengo kwa mama nyumbani.
You are standing on behalf of somebody.
Ako na arthritis.
Then they are suffering from arthritis.
Mwingine uko na changamoto kazini. Tamka kwa sadaka yako.
Challenges in your work, speak to your offering.
Wakati umesimama kwa miguu yako.
When you stand on your feet, in the name of Jesus, before you bring for the altar.
Kwa jina la Yesu Kristo, kabla uilete kwa madhabahu. Once again, Father, in the name of Jesus, we thank you for the worship service.
Baba, tena kwa jina la Yesu, tunakushukuru kwa ibada ya maombi.
Be glorified for what you have done in us and through us.
Tukuzwa kwa kila ambacho umetenda ndani mwetu.
You have chastised us.
Umetutia moyo, umetukemea,
You have rebuked us. You have loved us.
umetupenda,
You have shaped us.
umetuweka laini, umetupatia mwelekeo.
You have ordered us. We accept it, O God.
Tunakubali Bwana,
And we come back to the rebuke.
na tunakuja utukosoe hata tunapoeka mpangilio.
Even as we set order in place. Thank you for the new commitment
Asante kwa kujitolea kupya kwa ibada katikati mwa juma.
over the midweek fellowship. Thank you for the new commitment over the prayer services programs.
Asante Bwana kwa sababu ya ibada ya maombi.
Thank you, Lord, for the new commitment over the Saturday revivals.
Asante Bwana kwa ibada za Jumamosi.
Be ye glorified for what you are able to do in your people.
Utukuzwe kwa kila ambacho unaweza kutenda Bwana.
And as a result of that, I declare altogether that this special grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit shall be with us all now, this week, and forevermore.
Na kwa matokeo ya hayo natangaza kwa pamoja ya kwamba neema hii ya speciali ya Bwana yetu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu utakuwa pamoja nasi sote sasa hivi, juma hili na hata milele.
May God bless your Monday.
Mungu abariki Jumapili yako, abariki Jumanne yako, abariki Jumatano yako, abariki Alhamisi yako.
May God bless your Tuesday. May God bless your Wednesday. May God bless your Thursday. May you send a tithe on Friday.
Utume fungu Ijumaa.
May God bless you on Saturday.
Mungu abariki Jumamosi unapoandaa kushuhudia kila ambacho Mungu amekutendea maishani Jumapili.
Even as you prepare to testify of what the Lord has done for your life on Sunday. In Jesus' best name.
Kwa jina la Yesu tukufu, amina.
Amen. Leta sadaka zako kwa madhabahu.
Bring your offering to the altar.
Leta sadaka zako kwa madhabahu.
Your offering to the altar.
Fungu zako kwa madhabahu.
Your tithes to the altar.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of